Sasa bwana, hebu tuendelee pale tulipokuwa tumeishia katika sehemu iliyopita. Ilikuwa ni sehemu ya 5, tupate kujua hasa nini kilichoweza kuendelea. Huu mtanange wa kijana Santos na hawa mademu zake. Hatari mtupu. Mimi naitwa Anko J, napatikana Instagram na TikTok kwa jina hilo hilo moja la Ankojay Simulizi. Bwana, karibu kwenye hii sehemu ya 6. Sasa bwana, nilianza pale kuelekezwa kazi. Mara bwana akaingia mdada mmoja hivi ambaye siku ile na ripoti sikumwona. Huyu mdada alikuwa ni mrefu hivi, mnene, afu alikuwa na rangi ya chocolate. Amesuka nywele zake zile sijui wanaita knotless, I don't know. Lakini alikuwa amependeza, amevaa gauni lake mwenyewe, sio refu sana, yuko na pochi nzuri, alafu alikuwa ananukia sana. Alikuwa amevaa miwani fulani hivi na alikuwa na lips fulani hivi nzuri nzuri nene. Nye, alafu hizo lips alikuwa kazipaka lipstick fulani hivi kwa vizuri mno. Yule dada akasalimia pale akasema habari za asubuhi jamani. Kiukweli nilijikuta nimeshindwa kabisa hata kumjibu. Nilivutiwa mno na yule dada kusema ule kweli. Alivyosalimia tu akasaini pale katika kitabu cha mahudhurio kisha akaondoka zake. Dada mbona alinivutia sana. Unajua nilimtafakari. Ni mrembo, anajipenda, ananukia. Yaani kwa kumtizama tu mavazi yake. Wewe. Pochi yake na vile alivyokuwa ametengeneza kucha zake ni wazi kabisa alikuwa ni mwanamke mwenye maisha yake mazuri kusema ukweli. Ni nadra sana kumkuta bidada anajipenda hivyo afa akawa na maisha choka mbaya. Nilimtazama jamani ile kuwa nimekaa naye ambaye alikuwa ananielekeza kazi. Mimi ikabidi niseme, wewe huyu dada ni nani? Akasema huyu ni bosi wetu mkuu wa kitengo. Yaani akianza bosi mkuu anafuata wa kiume mwingine ndo anafuata huyu dada. Na ndiye mratibu na ndo mkaguzi wetu. Nikasema oh, anaitwa nani? Bwana huyu anaitwa Trace. Nikasema okay, anaonekana mkali mkali sana huyu dada. Amna bwana. Ila tu huyu bidada huyu sio mtu wa kujichanganya kivile. Yeye ni salamu tu, story kidogo sana. Ila ni mchapa kazi na bosi anampenda sana kwa uchapaji kazi wake. Na huyo dada mwanangu huwa hajali mtu yoyote, yuko busy sana na maisha yake. Na hapa ni mgeni, hana muda sana, na miezi kama 4 hivi. Japo alikuja hapa akafanya kazi kama mwezi na kisha akaondoka, ndo amerudi na yeye leo. Nikasema okay, sawa. Hapo nikaendelea na kazi, lakini nilikuwa namwaza sana yule dada ambaye ni Trace. Alinivutia mno nyie. Alinivutia sana, japo nilijua kabisa kwamba huyu sio type yangu. Huyu ni matawi ya juu. Nikaona kabisa haya ni maji marefu, na pia niliona kama kanizidi vitu vingi sana ikiwemo hata miaka pia. Nikamwa nimpoteze tu. Kwa tuliendelea na kazi, tulikuja kuambiwa na secretary ya kwamba bosi anatuita, kuna kikao. Kuna kikao ukumbini. Unajua nilimtazama secretary, naye alikuwa si haba, japo Trace alikuwa ni kiboko kabisa kusema ule kweli. Akili ikanituma nianze kumchombeza secretary. Nilienda kikaoni, nikakaa nao, mara akaingia na Trace, akaja pale huku akiwa anatembea kwa madaha mno, alafu ananukia. Oya, sio mchezo. Tulikuwa wafanyakazi kama 36 hivi, wanawake kama 12 akiwamo na Trace sasa. Lakini kwa kujipangilia, kwa urembo na kwa kupendeza, hakuna aliyemfikia Trace. Basi alishika pale kiti akakivuta, akakaa kwa pose. Akakunja pale nne akiwa na simu yake iPhone macho matatu mkononi. Huku anatafuna bigiji na lips zake zile zilivyokuwa nzuri. Mimi akawa ananichanganya nyeu mtoto. Macho yangu muda mwingi alikuwa kwake kusema ukweli. Bosi alianza kikao, alikuwa anatupatia maelekezo. Na alipomaliza alimkaribisha pale msaidizi wake naye aongee. Akaongea na kisha bosi akasema, Trace, na wewe ongea mambo ya idara yako. Trace pale atabasamu akasema, asante bosi. Akasimama pale na kuanza kueleza. Basi mimi niko hoi. Yaani nilikuwa napenda jinsi alivyoelezea nyie. Nikamsikiliza mpaka alipoweza kumaliza. Kikao kikaisha, tukatawanyika. Siku zilipita, mimi namtumia tu message za kawaida tu secretary. Mara nimsalimie, mara sijui nini. Yaani ili mradi tu kumsogeza awe karibu yangu. Nilikuwa navutiwa sana na Trace, ila nilimwogopa. Nilijua kabisa hawezi kunikubali kabisa kabisa. Kwanza nitampa nini? Ila usekretari, nitapita naye tu ili kupunguza stress. Na kipindi chote hicho, unajua bado nilikuwa na chati ujinga sana na wale wasichana wangu wa huko nyumbani. Bado nilikuwa na chati na ujinga. Kwa siku zilivyozidi kwenda, nilijikuta nazidi kuvutiwa mno na Tracy. Yaani nashindwa hata kumzoea kwa sababu hazoeleki. Yeye akitoka ofisini kwake ni kazi. Akimaliza anapanda gari yake anaondoka.
Nilitamani kumjua sana, hivyo nikaona okay, acha tu nimuulizie jamaa yangu mmoja hivi ambaye alikuwa amenipokea anaitwa David. Maana niliona mara nyingi anaongea na Tracy huku akimpatia lift mara nyingi sana, na ofisi zao pia zipo karibu karibu. David ndiye aliyekuwa anashinda naye sana kusema ukweli. Na siku moja aliniambia tutoke twende kuangalia mpira kwenye baa moja hivi iliyokuwa imechangamka sana. Nikasema poa. Kwa tulienda pale tukatulia na kuagiza pale vinywaji. Mimi pamoja na David, sisi hatutumiagi pombe, kwa tuliagiza tu vinywaji kama juisi, soda na vitu kama hivyo. Kwa David alianza pale kuchangamkia wahudumu, huku akiniambia kwamba na mimi nijitafutie pale mhudumu. Nikasema hapana, mimi niko sawa tu. Tuliangalia pale mpira ukaisha, kwa tukaendelea na story. Nikaona okay, ngoja nimchomekee sasa David kuhusu Tracy. Maana Tracy alikuwa hatoki kichwani mwangu, alikuwa akaniganda vibaya mno. Sasa nikamwambia hivi, oya bro, yule Madam Tracy umemzoea vipi? Mbona kama vile hazoeleki? Unajua nilipouliza hilo swali, David alicheka sana. Akasema ah, sasa mimi si mjanja, yule hana shida, mbona japo anachagua sana watu wa kuongea nao. Nikasema bas, ndio maana mimi nikajua naringa sana. David akaniambia wala yule hata alinge, unajua yule bado ni mgeni pale, ila mimi nimemzoea, nimemwahi tangu anafika. Nikasema okay. Okay. Mme wake je? Hakuzingui? Ah bwana, wewe Tracy hajaolewa yule madam. Nikasema we dada mzuri vile hajaolewa? Akasema ndio. Tracy aliumizwa na jamaa yake akaona awe single tu, ila Tracy anakunywa sana pombe. Nilivyosikia hivyo sikupenda kabisa kusema ule kweli. Mimi mwanamke anayekunywa pombe, mimi kwa upande wangu hapana. Nikasema kweli? Akasema ndio. Ila yuko poa sana, anafanya sana kazi. Nikasema okay poa. Niliuliza uliza pale vingi sana kiasi kwamba sasa nikawa nimemfahamu Tracy, na ndipo moyo wangu sasa ukafanyaje? Ukaridhia. Japo David alionyesha kumpenda pia Tracy, maana alikuwa anamwongelea vizuri mno huku anampamba vibaya sana. Siku ya kazi ilifika, mimi nikaenda kazini kama kawaida, nikapiga kazi, nikakumbuka David alikuwa ameniomba chaji ya simu yangu ndogo. Kwa hiyo nikaenda kumpelekea ofisini kwake, lakini sikumkuta. Nikamsikia ofisini kwa Tracy. Nikaenda nikamsalimia pale Madam Tracy, alijibu huku akiwa ananitizama. Nikasema David, nimekuletea chaji uliokuwa umeniambia. David akasema asante kaka, akaipokea pale. Tukataniana mambo ya mpira, lakini muda wote Tracy alikuwa yuko kimya tu na alikuwa ananitazama mimi. Mimi nikaaga nikatoka zangu. Nikiwa zangu nje ya ofisi nikasikia Tracy anasema, David, huyu dogo ndo ulisema kwamba ni ajira mpya? Nikamsikia pale David anasema ya ndo yeye. Tracy akauliza anaitwa nani ulisema? David akasema yule kaka anaitwa Santos. Ah, okay. Kwa hapo akaendelea na stori zao kuongea mambo mengine. Mimi sikupenda kuniita dogo. Yaani kwa nini Tracy aniite dogo? Yaani ananihitaji mimi dogo. Huyu mwanamke vipi huyu? Unajua nilimind sana, alafu kisha huyo nikaondoka zangu. Kwa niliendelea pale kumchombeza secretary kwa stories za hapa na pale bila ya kumtongoza. Ila tukawa tumezoeana mimi na secretary. Kwa nikawa nasubiri muda mwafaka wa kumweka kwenye 18 ili nifanyaje? Nile mzigo. Bosi alishauri wafanyakazi wote tu tunakunywa chai pamoja. Hivyo watu walianza kufanya hivyo kasoro Tracy tu, lakini baada ya siku kama 8 hivi Tracy alianza. Sasa mimi kila nikimuona nilikuwa nakosa kabisa ile power. Yaani najikuta namtizama, yani sijielewi kabisa yani. Akiwa karibu hivi mpaka natetemeka. Ah, mimi mwanamke huyu ana nini huyu? Unajua nilijiuliza mambo mengi sana. Alafu alikuwa hana hata time na mimi. Siku moja nilikuwa nipo ukumbi wa chai. Na ilikuwa hata muda wa chai, nilikuwa nimekaa tu peke yangu mezani, huku watu wengine nao pia wako wachache, ila meza nyingi zilikuwa zipo tupu, yani ziko empty. Mara akaingia Tracy pale. Tracy akasema mambo, mimi nikamjibu poa tu. Basi Tracy akapita, akaenda pale kuchukua kiti, akaja akakaa karibu na mimi sasa kabisa kabisa, akakaa karibu yangu. Mimi nilihisi kukosa pumzi. Hivi kwani namuogopa huyu mwanamke au ni nini? Mbona nakuwa mdhaifu sana hivi mbele yake? Unajua mpaka mimi mwenyewe nikawa sijielewi yani. Shida nini? Tracy alikaa tu bila hata kusema kitu, na alikuwa yuko busy na headphone zake masikioni mwake. Sasa wale wanawake wengine walianza pale kumsemesha, ndio akawa sasa anajibu, na mimi nikajitutumua pale kuliunga katika hizo story. Siku hiyo aliongea sana na kisha akaondoka zake. Sikujitambua kabisa kusema ule kweli. Alifanya hivyo kama siku 3 hivi. Na siku moja bwana Tracy alitutangazia kwamba anahitaji nyaraka tunazofanyia kazi ili azikague. Mimi bwana nilikuwa na kazi nyingine. Kwa hiyo nikachelewa kupeleka. Nikiwa naongea na mteja, message iliingia katika simu yangu. Nilipofungua nikakuta namba ngeni. Nikasema message. Afu message ilikuwa imeandikwa sijaona ripoti yako Santos. Inahitajika haraka kabla sijakuwajibisha kijana. Mimi ni mkaguzi wako Tracy. Kwanza moyo wangu ukafanya paa. Nilikuwa hata sijakamilisha hiyo ripoti yenyewe. Sijui hiyo nyaraka yake, sijui nini, nilikuwa hata sijakamilisha. Na yule dada asivyopenda utani. Afu Hapo ndo kanitumia message. Message kama hii nilichanganyikiwa. Sasa itakuwaje? Na hii kazi mimi ndo kila kitu kwangu. Sijakaa sawa, simu ilianza kuita. Unajua mpaka nilishtuka. Kucheki hivi ilikuwa ni namba gani? Nikaiacha tuite mpaka ikakata. Na kisha nikasimama nikatoka nje ya ofisi. Nikampigia Tracy akapokea. Nikamwambia samahani, niko na mtu hapa namfanyia hesabu. Naomba nikimaliza na naye tu ndo nilete hizo nyaraka na report. Tracy akacheka kisha akasema okay sawa. Akanikatia ile simu. Unajua nilishusha pumzi afu nikarudi kwa mteja. Mara message ikaingia nikafungua, ilitoka tena kwa Tracy. Muda huo namba sasa nikawa nimeshafanyaje, nimeshaisave tayari. Alikuwa ameandika hivi, nilikuwa nakutania tu katika message. Naona umeogopa kweli kweli, usije ukashindwa kumhudumia mteja bure. Sasa alipoandika message hiyo mimi nikacheka tu hapo, moyo wangu kidogo ndo ukafurahi. Ah, yani yule mwanamke kanitania. Kumbe anapenda utani eh. Tena anapenda utani na mimi eh. Sasa ngoja. Nikamjibu pale nikamwambia afu wewe, unajua nitakuchapa, unajua nimeogopa kweli ujue. Akajibu pale kwa emoji vya kucheka cheka. Na mimi nikaandika nikamwambia ndo natoka hapa nakuja kukuchapa. Huwezi mikamia roho yangu juu juu namna hii bure wewe dada. Yeye akajibu tu kwa emoji moja akaandika pale, malizana na mteja Santos usije karibu kazi. Nikamwambia sasa hivi tu. Kiukweli moyo wangu ulifurahi sana. Unajua kwanza sikutegemea. Basi nikamalizana na mteja pale, mteja akaondoka, mimi nikaandaa nyaraka na ripoti haraka sana, nikaenda ofisini kwa Tracy. Nilimkuta pale amekaa, alikuwa anaongea na simu. Alivyoona akakata ile simu akasema, umeleta eh? Hapo anaongea kwa tabasamu, nikamwambia ndio nimekuletea. So umenidai sana jamani Tracy. Yaani niko na mteja unatuma message kali namna ile kweli. Hapo Tracy akacheka akasema, jamani nilitaka tu nikuchangamshe kidogo kijana. Mimi nikacheka nikamwambia okay sawa bwana. Hizi hapa nyaraka. Kweli akapokea na kisha akasema ngoja basi nikague sasa. Mimi nikamwambia okay sawa. Kwa kweli alianza kufunua pale faili moja moja moja, mara kaingia mfanyakazi mwingine pale. Mimi nikatoka zangu. Nilifurahi sana hiyo siku. Sana. Maana niliona kama ndio muda mwafaka mimi kusogea karibu na yeye sasa. Nilienda pale ukumbi wa chai na kisha nikamtumia message Tracy, nikaandika pale nikamwambia chai iko tayari, njoo basi unywe chai. Tracy hakujibu kwa muda huo, basi moyo wangu ulijawa na shauku kwa nini hajajibu. Na kila muda nilikuwa naangalia simu. Na kweli baada ya muda akajibu akasema nakuja kunywa baadaye kidogo, niko busy kidogo na kazi hapa. Nikamwambia pole, nije nikusaidie? Akasema hata usijali, namalizia sio muda mrefu. Nikamwambia okay sawa basi, nakuagizia vitafunwa kwa huyu dada anayeletaga ili akuletee pamoja na juice. Huwezi kuchelewa kunywa chai bwana, utapata vidonda vya tumbo. Asante sana Santos. Hapo kidume nilijifanya kama vile nakea sana na jari, si unajua ile. Nikamtafuta pale mdada muuza vitafunwa nikamwagiza apeleke kwa Tracy chap kwa haraka. Na baada ya muda nikapata ujumbe kutoka kwa Tracy akasema asante sana kwa breakfast Santos. Nilichekelea vibaya mno. Na kuanzia hapo nilianza kuchat kwa ukaribu sana na Tracy. Niliona kumbe naweza kuwa naye huyu karibu eh. Nilikuwa naogopa tu bure. Basi kila muda nikawa namchokoza chokoza namuuliza vimaswali vya hapa na pale kuhusu yeye ili tu nimjue zaidi. Wiki ikapita na chat naye sana. Na muda wote yani na chat naye mpaka usiku tuna chat. Yani nyie tulikuwa tuna chat. Sasa siku moja bwana akanitumia message tukiwa tuko kazini. Akasema naona hapo ofisini kwenu mmekaa watu wengi sana Santos. Kuna nini? Kuna ofisi nyingine huku jirani na ofisi yangu. Kwa nini usihamie huku? Nikasema inawezekana eh? Mimi kuhamia huko eh? Akasema ya ndio hamia. Nikasema okay sawa nitahamia. Lini? Nikamwambia leo mchana. Maana muda huo msikilizaji ilikuwa ni asubuhi. Na kipindi hiko tulikuwa tumezoeana sana. Ila katika kuchati tu. Siku hiyo bwana nikaona okay nijitoe ufahamu. Nikaandika nikamwambia Tracy, natamani sana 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 kuwa karibu sana na wewe. Natamani tuwe zaidi ya wafanyakazi au zaidi ya hivi tulivyo. Natamani sana kuweza kujua mengi zaidi kuhusu wewe. Kama hutojali naomba unipatie hiyo nafasi niwe karibu na wewe. Unatamani mimi unatamani kujua nini au ukaribu gani ambao huo unaongelea Santos? Tracy, najua kuna kitu kati yetu na feel kila nikichati na wewe, kila tukiongea kwenye simu, najua kabisa kuna kitu, na ndio maana naomba nafasi niweze kuwa karibu na wewe, na ikiwezekana niwe mpenzi wako. Message ilienda na ikamfikia, lakini hakujibu hata. Unajua nilipatwa na wasiwasi, nikamtumia message nyingine nikamwambia, vipi nimekukwaza mamangu, naomba unisamehe, lakini ndio hivyo mimi nimeshindwa kuweza kujizuia. Santos, sijui kama kuna kitu kati yetu, na kuhusu hayo unayosema kutaka kuwa mpenzi wangu Santos, mimi na wewe, na kwanza tumefahamiana muda mfupi tu, sikufahamu na najua na mambo yako pia, sijui mengi kuhusu wewe, na mimi siwezi kuingia katika mahusiano na mtu nisiyemjua. Vipi kama utakuwa na tabia ambazo mimi sijazipenda? Nilisoma ujumbe alafu nikajipa moyo, nikasema hapa nikikomaa mimi nachukua kombe. Ana wasiwasi na hayo. Nikaona nimjibu, nikamwambia basi naomba unichunguze tabia zangu. Nichunguze na utakaporidhika na mimi utaniambia. Okay sawa, nitakuchunguza.
Kwa muda gani? Miezi miwili. Ah, no Tracy, no bana. Mbona ni muda mrefu sana? Unataka uniue kwa sababu mimi mwenzako tayari sijiwezi kwako Tracy. Naomba basi ujue hilo. Naomba unichunguze haraka haraka basi. Mimi sina mtu na wala hata sina mazoea na watu wengi huku bado. Na ulikoteka je, hujaacha mwanamke wewe? Mimi nakuapia, sijawahi kuoa wala sijawahi kuolewa sijui. Sijawahi kuoa hata na, yani sina mtu. Kweli? Nikamwambia ndio. Naomba baadaye mimi nitakusimulia, tuongee vizuri. Okay, sawa. Basi tulichati sana huku mimi nikawa namsifia na kuendelea kusisitiza pale ombi langu, na yeye alikuwa ananijibu vizuri tu huku akisisitiza kwamba tuchunguzane kwanza. Muda wa chai ulifika. Mimi kama kawaida nikawahi zangu ukumbini kwa ajili ya kuweza kunywa chai. Nilimkuta dada mmoja yuko ofisi ya manunuzi. Alikuwa amekaa kwenye meza na mimi nikawa nimekaa naye pale. Mara akaingia Tracy akatusalimia na kisha akakaa upande wa pili. Hivyo tukawa tunatizamana. Mara message ikaingia kwenye simu yangu, nikafungua, alikuwa ni Tracy. Nikatabasamu, alikuwa ameandika kumbe ndio maana hutaki kuhamia ofisi ile nyingine kwa sababu una issue zako huko, si ndio maana yake? Sikujua. Sasa Tracy alivyonitumia huo ujumbe, unajua kwanza nilicheka. Nikajisemea kaanza wivu huyo eh. Tayari kuna kitu ana feel kwangu kumbe. Nikamwambia no bwana. Sio sina kitu mbona. Na kutazama na ukumbuke kabisa kwamba niko katika hatua za kukuchunguza. Nikasema ya najua. Na hakuna kitu hapa, naomba uniamini. Na kuonesha hilo na hama hapa muda huu huu. Tracy akaniambia okay vizuri. Mimi hapo nilicheka maana niliona kabisa Tracy ana wivu na hakuendelea kukaa, alinyanyuka akatoka zake huku akiwa busy na simu yake. Basi mimi nilikunywa pale chai na kisha nikahamia ofisi ya jirani na Tracy, alafu nikamtumia message nikamwambia rasmi sasa nimehamia sasa kwenye ofisi ya jirani na wewe, na ni vizuri sana isikuwa hapa. Asante sana. Usijali, nimefurahi kama umeipenda hiyo ofisi. Basi kusema ule kweli jamani, nilikuwa najisikia raha sana. Nikaona nimsimulie mshikaji wangu Halidi sasa. Nikamsimulia Halidi, Halidi akasema we kufika tu mwanangu umekamata mdada matawi ya juu mwanangu, ofisi nzima mwanangu. We noma mwanangu. Utaanza kulelewa suni mwanangu. Sasa Halidi aliposema hivyo unajua nikacheka sana. Nikasema yani da, ndo kwanza picha linaanza mwanangu. Nitumie basi picha yake basi mwanangu nini nimthaminishe. Nikamwambia mwanangu haina noma, na kutumia mchezo wangu. Kwa mimi niliendelea na kazi, mara David akaja pale. Akasema mwanangu leo kuna mpira unacheza mtaani huko. Kama vipi jioni tuende au unasemaje? Nikasema sawa. Bwana nataka nimshawishi na Tracy kama vipi tuende naye. Mimi kusikia hivyo unajua nilifurahi maana namtaka sana. Bonge la dada yule namtaka vibaya mno. Nikasema poa mwanangu. Ushamwambia? Nilimdokeza tu akanipa ratiba zake, lakini nitaongea naye tena. Ujue anapenda sana kujitenga. Mimi nataka nimzungushe leo. Nikasema sawa, vizuri sana mwanangu. Hapo hapo nikachukua simu nikamtumia message Tracy. Nikamwambia Tracy, naomba tuende wote tukaangalia mpira baadaye. Tafadhali, natamani sana kuwa na wewe muda mwingi. Uwe pembeni yangu. Naomba usikatae hili. Hii ni hatua nyingine ya uchunguzi wako, ujue kabisa kwamba mimi ni muhuni au mimi ni mtakatifu. Message hiyo ikaenda na baada ya muda akaijibu akasema leo kuna baridi baridi bwana sana, lakini Santos jamani. Nikamwambia tafadhali nakuomba mamangu, kama una sweta mimi nitakupatia koti, naomba sana uende na mimi. Okay, sawa usijali tutaenda. Nikasema asante sana dear. Naomba nikuombe kitu kingine. Kitu gani? Tukiwa mpirani naomba usikae mbali na mimi. Yaani uwe karibu yangu kabisa. Nakuomba sana. Sawa. Basi aliwahi zake pale kutoka kazini huku akisema kwamba tutakutana muda wa kwenda mpirani. Nikasema sawa. David naye akaniambia kwamba nimeongea na Tracy, nimembembeleza amekubali, hivyo tutamkuta mtaani. Mimi nikajibu tu sawa. Hapo David hajui kama mimi ndiye mfanye niliyembembeleza. Muda ulikaribia, tukasogea hadi tulipokuwa tumekubaliana na Tracy. Alikuja bila hata ya gari na alipendeza sana. Alivaa track yake nzuri sana na kisweta chake, alikuwa amependeza vibaya mno. Nikamtumia message kumsifia. Sasa David akamuuliza mbona una gari? Tracy akasema kwamba wanatengeneza barabara huko mtaani kwao. Kwa hiyo ameona sio sawa kutoka na gari kwa sababu njia inakuwa haiko vizuri kwa sababu inatengenezwa. Na tulikokuwa tunaenda sio mbali sana. Kwa hiyo tukatembea huku David ndiye alikuwa mwongeaji mkubwa sana na alikuwa anaonyesha kumjali sana Tracy. Mimi sikupenda lakini nilijikaza. Tulifika uwanjani, mimi na Tracy tunachati na msifia, na akitoka tu kidogo namwambia naomba urudi bwana. Hadi muda wa kuondoka ukafika. David alishauri tukae mahali tule kabisa. Tukaenda kwenye klabu fulani hivi, sisi tukaagiza pale vinywaji visivyokuwa na pombe, lakini Tracy aliagiza pombe. Nilikwazika sana. Kwa nini aagize bia huyu mwanamke? Bia ikaletwa, yeye wala hata hajishtuki. Nilimtazama nikamwambia unakunywa nini wewe?
Unakunywa hii? Tracy akasema ndio. Hapo anasema ndio huku anainywa. Nilijikuta nimemnyang'anya. Akili yangu ikaniambia nimwage ile pombe. Sikupenda kabisa, afu nilikasirika mpaka uso, yani mpaka uso nilikunja. Tracy alinitazama kwa mshangao, naye akakunja uso akasimama. David akawa anatutizama, yani kama vile movie fulani hivi ilikuwa inaendelea. Na hapo nikagundua kwamba Tracy alikuwa amekasirika. Ikabidi sasa nizuge sasa, nikamwambia Tracy, unakunywa kweli hii? Akasema yeye anakunywa, kwani vipi? Nikamwambia mimi nataka nisome na alcohol ngapi? Hebu kaa kwanza. Labda mimi naweza nikashawishika nikaanza kuinywa. Niliongea huku namshika mkono na kumkalisha. Tracy alikaa huko akawa ananitazama. David akasema, hiyo kisista du hiyo hainaga alcohol nyingi. Nikasema kweli. Hapo nikairudisha mezani ile pombe. Tracy akaendelea kuinywa bila hata wasiwasi, huku tukiwa tunapiga stories za hapa na pale, lakini mimi sikupenda kabisa kukaa na mwanamke ambaye anakunywa pombe. Alafu wanaume tunakunywa vinywaji visivyokuwa na vilevi. Alafu ya Tracy hata jishtukii. Yaani hajishtukii kabisa. Basi Tracy akaagiza ya pili. Akanywa. Kisha akasema jamani, mimi nataka kuwa nyumbani. Tukaambia okay poa. Basi na sisi tuondoke, hatuna cha kufanya hapa. Akasema sawa. David akasema basi ngoja tukusindikize mpaka kwako, maana sasa hivi kigiza kimeingia na huna gari. Tracy akasema sawa. Kwa tulienda naye mpaka kwake, akatukaribisha tukaingia. Tracy alikuwa amejitahidi sana ndani kwake. Amejijenga, ni kuzuri na kuna vitu vya kisasa, pia nyumba kubwa nzuri ya kisasa, na amejitahidi, ni msafi, amepanga vitu vyake vizuri. Jamani nilipenda sana. Nikaona okay, acha nimuulize. Nikamwambia hivi, hii nyumba ina vyumba vingapi? Vitatu. Asa ni nzuri sana. Na maji je? Kila kitu kiko sawa kabisa. Nikamwambia okay, sasa unaishi na nani hapo? Naishi mwenyewe tu. Nikamwambia uogopi nyumba kubwa sana hii? Na sitakuwa bei sana. Nilikuwa sina namna, maana nilitaka nyumba yenye parking na gate kwa ajili ya gari. Ndio nikapata hii. Na unaona iko eneo zuri, ni mjini. Hivyo sio mbaya sana, napambana. Nikamwambia okay, sawa basi vizuri. Hapo tulikaa kidogo, nikaona David kama vile hana mpango wa kuondoka hivi. Ikabidi nimwambie, nikamwambia mwanangu, sikiliza, twende, mimi nimechoka. Ah, sawa basi mwanangu. Kweli tukamwaga pale Tracy tukaondoka zetu. Tukiwa tuko njiani, David akasema wewe, yani huyu mwanamke mwanangu anajipenda vibaya mno. Anapenda maisha. Unaona vitu anavyomiliki mwanangu. Mimi namkubali sana mwanangu. Hapo nilimsikiliza David, lakini nikaona okay, nimdodose maana nataka haswa kumjua Tracy. Nikasema kwa maisha anayoishi inaonyesha labda na mtu mkubwa ambaye anamweka hapa mjini, sio bure mwanangu. Ah, sijui mwanangu. Lakini mimi nimefuatilia na nimemuuliza, amesema kwamba alikuwa na mtu wakazinguana na ndio maana anakunywa sana pombe kwa sababu ya stress. Jamaa yake alimzingua sana. Na pale yuko single mwanangu. Na alisema hataki mahusiano, ila mimi najua ni hasira tu, japo na hiyo pia inawezekana. Ujue mwanangu, huyu mwanamke ana bahati sana na pesa na kazi anafanya sana, hivyo mabosi wanampa kazi nyingi sana za pesa na yeye anazitumia vizuri. Shida yake ni pombe tu, ila mimi namkubali kinoma noma. Hana shida mwanangu na mtu kabisa, yuko busy na mambo yake. Alafu ni mwanamke anajitambua, hachangamani pasipo sababu ya msingi kama walivyokuwa wanawake wengine. Hapo msikilizaji, nilikuwa namsikiliza David. Ni wazi kabisa David alikuwa anamtaka Tracy, lakini alikuwa hamwambii, sijui alikuwa anaogopa au la. Kwa hiyo David alinisimulia vitu vingi sana na namna anavyomjali, nikaona okay kabisa anampenda huyu na anamtaka Tracy na hajapata tu hiyo chance. Kwa hapo David aliendelea kusema kwamba ila bana, mimi nahisi kuna kitu kati yetu, ndo maana akanizoea zoea tu mimi pale kazini. Hapo mimi nilicheka kimoyomoyo. Huyu jamaa anajitengea, anajimegea matonge unajua. Lakini mimi sikujali hilo, nilikuwa na ajenda yangu mimi mwenyewe. Huyu Tracy ni lazima nimpate tu, iwe jua iwe mvua. Kwa tuliongea pale kisha tukaagana mimi na David. Nilifika ghetto kwangu nikaanza kumchatisha Tracy. Tulichati mambo mbalimbali, nilimchombeza naye akawa ananijibu vizuri tu. Nikaona okay, sio shida, nikampigia akapokea. Nikampigisha sana story na kisha nikamwambia Tracy, unajua mimi nateseka sana. Unateseka na nini tena Santos? Wewe ndo unanitesa. Ina maana kwamba bado unanichunguza tu mpaka leo. Basi niambie utanichunguza mpaka lini? Jamani, si tulikubaliana nikuchunguze kwa muda mrefu ama? Mimi naona kama vile unachelewa. Nikwambie tu nikupunguzie nguvu za kunichunguza. Ni hivi, mimi sina mwanamke na hata kazini pia sina mazoea sana na mwanamke yote. Hata namba zao pia za simu sina kabisa. Sasa inabidi uwe nazo. Kukiwa kuna issue za kikazi, je itakuwaje? Nitakuomba wewe. Haya bana, mimi naomba tu nikuchunguze. Na nikwambie tu kama nikiamua kuwa na mahusiano na wewe Santos, I say mimi nina wivu sana. Siwezi kukufanya ujisikie wivu, naomba uniamini.
Haya, tutaona. Ila Santos, nikuulize swali. Nikamwambia yes baby, uliza tu. Wewe unataka mahusiano aina gani kati ya mimi na wewe? Hapo nilielewa sana swali lake, kile anachokimaanisha, lakini nikajifanya kama vile sijamuelewa. Nikamwambia unamaanisha nini? Yaani unataka mahusiano gani kati ya mimi na wewe? Unataka ya kufanya tu mapenzi, kila mtu na mambo yake, au unataka mahusiano serious, mtu na mpenzi wake? Nikaona huyu anataka nijichanganye ili akatae huyu. Hapa anaenda namba 2. Nilijua zeni, nikasema sikiliza, mimi nataka mahusiano serious na wewe, kwa sababu sina mtu na mimi sitaki kucheza, kwa sababu umri nina miaka 30 sasa hivi. Kama unataka ya kufanya mapenzi Tracy, mimi niishie tu hapa, nisiendelee kuwa na ukaribu na wewe, kwa sababu sina malengo hayo ya kusema kwamba tufanye tu mapenzi, kwa sababu najua maumivu ya mapenzi, nitaumia sana. Mimi nahitaji tuwe serious, mahusiano yetu, tutengeneze maisha mimi na wewe. Hapo niliropoka mwanaume, najua kabisa na mseti huyu mwanamke. Mi bado akili ilikuwa haijatulia kabisa, nilishaumizwa. Tracy akasema nimeuliza mapema ili kusio kuna sitofahamu huko mbele Santos. Una uhakika na unachokisema? Nikamwambia ndio. Ina maana ulikotoka huna mtu kabisa? Nikasema nilivyoachana na mwanamke niliyekuwa naye chuoni, mwanamke ambaye niliyempenda, sikuwahi kuwa na mahusiano, ila nilikuwa na wanawake hao wawili ambao ndio nilikuwa napunguza nao haja zangu za kimwili, lakini sikuwa na makubaliano nao yoyote wala ahadi nao, na nilishapotezana nao sasa hivi. Niko mimi kama mimi, nina hamu zangu kibao tu hapa. Hapo Tracy akacheka akasema, okay sawa, nimekuelewa. Nikamwambia naomba sana uache kunywa bia Tracy, nakuomba sana. Bora hata wine kidogo, lakini pombe naomba uache. Au ni ngumu kuacha? Nitaacha Santos, usijali. Sio kwamba ndio lazima sana ninywe, no. Hivyo nitaacha, wala usijali, sitokunywa tena. Hapo nilifurahi sana kusikia hivyo, maana niliona kabisa anaelekea kibra huyu. Kweli ananisikiliza na yuko tayari kuacha. Basi huyu dada yuko vizuri, naweza kuwa naye huyu. Siku hiyo bwana tuliongea mpaka majira ya saa 11 za asubuhi. Yaani tulikesha tukiongea, salio likakata na unga, tunaongea. Siku iliyofuata kazini kama kawaida, tuna chat, mimi naonesha kumjali mno, namkumbusha chai kunywa, nisipomwona tu namtafuta kwa simu, nampamba pale, uko wapi mwanamke wangu nikupendaye, jamani sijakuona. Basi alikuwa anafurahi mno. Siku tatu tu zilipita. Siku hiyo kulikuwa kuna hali ya hewa mbaya sana, kiubaridi na wingu zito. Tulimpitia Tracy na kwenda naye mpirani kama kawaida. Bado hakuwa na gari kwa sababu barabara kutengenezwa ilikuwa inaendelea kutengenezwa mdogo mdogo. Kwa tulienda naye mpirani, lakini muda mwingi Tracy alikuwa akilalamika kuumwa kichwa na kuzidiwa na baridi, japo alikuwa amevaa kikoti chake. Nikamwambia kama hali ni mbaya basi twende tu nyumbani ukapumzike. Akasema navumilia mpira uishi. Kweli alijikaza mpaka mpira ukaisha, tukatoka tukapita sehemu kwa ajili ya kula chakula. Tukiwa pale Tracy akasema, jamani, hali yangu sio nzuri sasa hivi, najisikia homa kabisa, naomba tu nirudi nyumbani. Tukasema sawa. David akasema lakini tupitie duka la dawa tununue hata dawa basi za kutuliza maumivu. Okay, poa poa, tukakubaliana hivyo. Kwa tulitoka pale mpaka duka la dawa. Tracy aliagiza dawa akapewa. David akalipia haraka haraka huku mimi nikiwa namtizama tu. Sikupenda maana David alikuwa anajizolea misifa, lakini okay fresh, tutajua tu mbele ya safari. Tukampeleka Tracy kwake, lakini alipofika tu akasema jamani, naumwa. Hapo akaingia chumbani, chumba fulani hivi, alafu akatoka na godoro fulani hivi kama la inchi 4 hivi na nusu na blanketi. Akaweka pale sebuleni akalala na kujifunika huku akiwa anatetemeka vibaya mno. Kusema ukweli nilimuonea sana huruma. Na hapo niliogopa kutokana na hii hali yake. Hali yake ilikuwa ni mbaya. David aliuliza, kuna jagi la kuchemshia maji Tracy? Akasema ndio, lile pale mezani dining. David alichukua akachemsha pale maji huku mimi nikiwa nimekaa tu sijui hata nifanye nini. Alichemsha pale maji akachukua pale leso ya Tracy ilikuwa iko pembeni yake. Alianza pale kumkanda kichwani maana Tracy alikuwa anatetemeka vibaya mno. Sasa mimi wivu ulinikamata. David aliact kama yeye ndo mwanaume wa Tracy. Lakini kwa sababu ya ugeni wangu na yeye ni mwenyeji, sikutaka ugomvi. Nikawa mpole tu. Alimkanda kanda pale kichwani na kisha akampa na panado na zile dawa za kifua akanywa. Tracy alihangaika lakini akaja akatulia baada ya muda. Akasema panado imemsaidia kutuliza maumivu. Mimi nikamtumia message, nikaandika pole sana bebe, upone haraka. Akasema asante sana. Nikasema nashindwa kufanya lolote kwa sababu David huyo atamind, ila natamani sana kufanya kila kitu kwako mwanamke ambaye nikupendaye. Tracy akanijibu akasema najua ni vizuri kwa sababu sitopenda watu wa kazini wajue ukaribu wa kwangu mimi na wewe. Nikasema sawa. Naomba usiniache nilale peke yangu leo Santos. Homa hii ni kali, naogopa kwa mimi mwenyewe. Hapo nilifurahi sana kwa hiyo message.
Yaani mtoto anaomba nibaki naye usiku mzima afanye masiara nini? Nakataaje sasa? Nakataaje sasa joto wakati geto nalala kama vile panga peke yangu, baridi linanipiga usiku kucha. Nikasema siwezi kukuacha mamangu. Ile itabidi tu nizuge kama naondoka hivi jamaa sijue. Utazuga vipi? Si nitamwaga, nitajifanya naenda kuonana na mgeni wangu. Na lakini sitorudi kule maskani kwa sababu si unajua naishi nyumba moja na David mama. Okay, sawa, nimekuelewa. Lakini unataka uondoke umwache hapa si maana? Nikasema najua nikiaga naye ataaga tu. Namuona kama hana huo mpango na mimi nataka aondoke. Sasa nitafanya kitu. Hapo tukiwa tuna chat, David akasema hapa nawaza sijui nawezaje kukuacha ni hali ulionayo Tracy, au nilale hapa hapa. Hata hapa sebuleni kama utahitaji kitu ili niweze kukuhudumia mama. Unajua nilimtazama huyu David. Huyu jamaa vipi kwani? Anaongea nini kwanza kwa pumbavu kabisa, abaki wapi? Abaki hapa. Tracy unajua alinitazama mimi. Mimi nikamkata jicho kali mno. Tracy akasema, usijali David, sasa hivi mbona niko nafuu. Si unaona? Hapo Tracy akanyanyuka pale kwenye ile godoro, akabeba na blanketi lake akalipeleka kwenye chumba kingine na kisha akarudi. Akasema niko nafuu sana. Bora tu usijali, labda tu nikalale moja kwa moja ndani sasa hivi. Sawa basi, ila ukihitaji kitu au ukijisikia vibaya hata kama usiku wa manane, wewe nipigie tu simu mimi nitakuja. Okay, sawa, asante David. Kwa tuliaga pale na kisha tukatoka. Mimi njiani nikamdanganya mshikaji wangu kwamba bwana mimi naenda kwa mgeni wangu mara moja. David akaamini, nikapita njia nyingine nikarudi kwa Tracy. Nilimgongea akanifungulia nikaingia. Tulikaa sebuleni huku tunapiga story. Tracy akasema nimechoka sana. Bado najisikia vibaya, tu tukalale. Nikamwambia okay sawa. Muda wote mimi nilishakuwa na hamu sana, maana kitambo sijamgusa mwanamke. Kwa hiyo nikawa nawaza, da, huyu mgonjwa wangu huyu sijui kama atapona leo. Lazima nimkamue vyovyote itakavyokuwa. Kwa aliniacha pale akaingia chumbani. Mimi nikapiga picha sebuleni kwake nikamtumia mwanangu Haridi, nikaandika hiyo kwake mwanangu. Haridi akajibu, wewe mwanangu, inaonyesha mwanangu manzi kajipata. Utalelewa mwanangu, safi kabisa hapo. Nikajibu sana. Tracy bwana akanifuata, akaniongoza chumbani kwake. Napo pia palikuwa pazuri sana. Ana kitanda kizuri cha kisasa na chumbani kwake hakuna mambo mengi, ni chumba kikubwa sana. Kuna kitanda kimetandikwa vizuri tu, mashuka mazuri na sofa dogo na dressing table ilikuwa imejaa perfume pale, spray, mafuta, vipodozi, sijui nini hivyo yani. Akaniambia karibu, panda kitandani na kuja. Nikasema okay sawa. Alitoka, mimi nikatoa pale nguo zote nikabaki tu na nguo ya ndani. Hapo mjegeje aisee, askari ametuna vibaya mno. Nilipanda kitandani nikajifunika na blanketi. Tracy akarudi akiwa amevaa pale kitopu na kikaptula. Kikaptula kilikuwa cha jeans kimembana vibaya mno. Unajua nilimtazama afu nikacheka moyoni. Yaani huyu dada ni wa makamo lakini analeta swaga za kitoto kabisa. Unajua mpaka nikacheka sana. Sasa kwa kijinsi cha nini sasa? Unajua alinitazama kisha akasema nakuja basi ngoja nikafuate sweta na hisi baridi sana. Nye, hapo ndo nilichoka. Hivi nitayaweza kweli mimi haya kweli? Ila huyu hata aje kavaa chuma mimi leo simwachi. Yaani nilijua zile nikasema mimi simwachi abadani. Mara bwana akarudi na sweta. Akavaa ile sweta akazima taa. Nikasema kwa nini unazima taa? Mimi nimezoea kulala tu taa ikiwa imezimwa hivi hivi siwezi kupata usingizi. Nikamwambia leo uko na mimi. Na nataka kukuangalia hali yako. Hivyo naomba usizime hiyo taa. Kweli? Yeah. Basi Tracy akawasha taa kisha akaja pale kitandani. Akalala ubavu, yani mimi kanipatia mgongo na kisha akasema usiku mwema Santos. Mimi sikumjibu, nilimkumbatia tu kwa nyuma. Mwanamke alikuwa ananukia vizuri mno, alafu ana joto. Na hivi kulikuwa kuna kiubaridi cha mvua nje. We, he. Nikamkumbatia naye akatulia tutuli. Nikapeleka mkono wangu bwana kwenye kifua chake. Sasa si ndo nikakutana napo na milima miwili, sio mikubwa sana wala sio midogo, ni ya katikati hivi. Yeye alikuwa yuko kimya tu, nikaanza pale ku nani hivyo basi. Sasa akaniambia bwana usifanye hivyo Santos. Aliongea huku anajinyonga nyonga, ni wazi kabisa alikuwa amenogewa. Mimi sikuacha, niliendelea kumchombeza hatari. Tracy alikuwa na feel kabisa kwa sababu alikuwa anazidi kupoteza nguvu huku akilalamika kwa sauti ya mideko kweli kweli. Anasema jamani Santos naumwa mwenzako, lakini wewe Santos, mimi hata nilikuwa namuelewa, wewe. Nilikuwa simuelewi, namba baza tu. Sasa akanigeukia bwana Tracy, tukawa tunatazamana. Akaniambia Santos, unanitesa mwenzako, naumwa pia, siko vizuri, niko MP mwenzako. Alafu mimi mizuka ilishanipanda vibaya mno. Nikaona huyu ananizingua huyu. Huyu ananinyima tu. Nikamwambia naomba hivyo hivyo. Akasema jamani Santos, mbona hivyo? Kwa nini usinisubiri niwe poa? Yaani umekuja kuniuguza lakini unataka na kuniumiza jamani. Muuguzi gani wewe?
Hapo anaongea kwa mideko kweli kweli, anacheka huku ananisukuma, lakini mimi sikumwachia wewe. Nikamkumbatia vizuri, nikambusu kabisa pale. Nikaendeleza mashambulizi, nikabatika bana kugusa huko kunako kwa ikulu huko bana. Kumbe kweli bana. Kumbe kweli alikuwa yuko safarini. Nilihuzunika. Akaniambia unaona sasa? Nikamwambia naona, lakini naomba basi hata nigusishe tu Trace. Unajua sijashiriki hili jambo muda mrefu sana, kwa hiyo nina hamu sana. Na unajua nakupenda sana. Mwili wako unanivuruga mimi. Na nakutaka sana. Naomba unipatie please. Yaani hapo niliongea kwa huruma huku nikimtazama Trace. Trace akasema, Santos, kama unanipenda kweli basi utanisubiri niwe poa. Siwezi kufanya nikiwa katika hii hali. Naomba unielewe. Na naomba uwe na huruma na mimi. Mimi ni wa kwako na utanifaidi vile utakavyo, ila kwa sasa naomba unielewe. Nilimtizama nikasema okay sawa, lakini ile sawa yenyewe unajua ile unaitikia sawa, yani kinyonge yani. Tulilala huku nikaa nimemkumbatia. Na siku iliyofuata nilienda kazini nikitokea kwa Trace, lakini yeye hakuja. Nilipofika kazini David aliniwahi. Akaniambia dogo, naona mwepesi hapo eh. Jana umening'inia vibaya mwanangu. Mimi nikacheka tu, angejua huyu mimi nimerudi na uzito wangu asingesema. Nikasema kawaida tu mwanangu. Oh, huyo demu wako ni wa huku ama? Nikasema hapana, ni mgeni. Ah, nilidhani wa huku mwanangu da. Nitaka nikushauri huko wanawake wengi mwanangu ni waovyo, wanapenda sana kuolewa. Unaweza kuwa huna malengo, mara pao na kubebea mimba. Shida zinaanza hapo. Na hawana tabia nzuri hata kidogo mwanangu. Akasema kumbe, ndio hivyo mwanangu. Huku mwanangu jao utateseka sana. Nikasema nimekuelewa bro, nitakuwa niko makini. Okay sawa sawa. Sasa dogo unaonaje mwanangu? Baadaye tukamcheki Trace basi. Nikasema sawa, hakuna shida. Kwa tulipiga story, yeye alinisimulia visa vyake na wanawake zake. Mimi namsikiliza tu, stories zikaendelea pale na kisha kila mtu akaendelea na kazi zake. Jioni tulitoka tukarudi zetu nyumbani. Nikabadilisha nguo tukaenda zetu kwa Trace sasa. Hapo nimechati naye siku nzima kama kawaida, namwambia jinsi gani ambavyo vile namtaka. Na nilimpania kweli kweli. Nilikuwa namtaka sana. Tulifika pale tukakuta pale ametoka dukani kwa ajili ya kununua tambi. Nikauliza unataka kuzipika hizo tambi? Akasema ndio nazipenda. David akadakia pale. Akasema mimi napenda sana tambi, ila nikipata naijua kuzipika, fresh, maana tambi bwana zina kazi kweli kwenye kupika. David hakuulizwa yeye, lakini akawa amedakia hilo swali. Trace akasema basi leo mtaenjoy. Mimi nikaguna tu. Huku Trace muonekano wake ni mayai mayai sana. Nilikuwa naona hata kupika kama vile hajui. Nikauliza hivyo unajua kweli kupika wewe? Trace akanitazama akasema tulia Santos. Kweli akaenda jikoni kwake, huku mimi nikiwa nimebaki na David tunaperuzi peruzi tu mitandaoni. Maana Trace alikuwa na wifi pale nyumbani kwake na alitupatia password. Basi baada ya muda kupita, Trace alikuja pale na maji kwenye jagi na bakuli lake. Akaandaa pale chakula na kisha akatukaribisha. Akilini nilikuwa najua hapa tutakula madangi tu hapa. Nilikuwa naamini kabisa huyu ni Sister Du kupika ajui. Lakini nilivyozipakua zile tambi zilikuwa ni nzuri, hazijashikana, zimechambuka, zinanukia mno. Nye, amekatia katia na karoti. Unajua mpaka nikaguna funot pot hivi lingine kulikuwa kuna nyama roast. Alileta pale na juisi baridi na kisha akatukaribisha. Mimi nikasema tusali kwanza. Trace tuongoze. Nilitaka kujua kama anajua kusali. Trace akasema sawa tusali. Aliongoza pale ile sala vizuri mno na kisha tukaanza pale kula. David akasema Trace, ama unajua kupika na hizi ndo tambi sasa zimepikwa ise, tamu sana. Hapo Trace akatabasamu akasema asante David. Santos, si ulisema sijui kupika hapo vipi? Mimi hapo nikacheka nikasema umejitahidi, inaonyesha hii ndio pishi pekee unaloliwezea. Hapo niliongea tu, lakini ukweli binti alitulia sana jikoni. Msosi ni mtamu sijapata kuona. Akacheka akasema ipo siku utakuja kufuta hizo kauli zako. Mimi nikacheka sana. Kwa tulikula pale tukamaliza. Tulipiga story kidogo tukaaga, na siku hiyo sikulala kwa kweli kwa Trace. Wiki na siku kadhaa zilipita, mimi na Trace tunachati sana na kuonana kazini na mara chache nje. Siku hiyo nikaamua sasa kufanyaje? Kumtolea uvivu. Lazima nimtafutie engo. Lazima tu nimtafutie engo huyu binti. Siku moja bana, David aliniambia tutoke, nikasema sawa. Tulitoka tukaenda bar fulani hivi tukakaa na kuagiza pale zetu vinywaji. David akaanza kunisimulia matatizo yake na mke wake, mimi nikawa namsikiliza tu huku namshauri vile ambavyo naweza. Mara message ikaingia katika simu yangu. Alikuwa ni Trace, nikatabasamu, nikaisoma, alikuwa ameandika hi baby. Nikamjibu nilikuwa nakuwaza hapa my love, vipi umeshindaje? Ah, salama kabisa, uko wapi? Nikamwelekeza pale nilipo. Akasema ukitoka basi huko njoo basi, nimepika chakula, sitaki kula peke yangu. Nikamwambia okay sawa, nakuja muda si mrefu. Akasema okay sawa. Kwa pale tulichati chati, alihoji kama tuko na wanawake, huku akawa anahimiza kwamba niwe makini. Mimi nikawa nacheka tu, nilijua manzi kashanipenda huyu na wivu ulikuwa umeshaanza kumjaa. Kwa tulipiga sana story na David.
Nikaona hamalizi kuongea, nikaamua kumwaga, bwana bwana, mimi naenda kuonana na yule mtu wangu. Akasema poa mwanangu, kwa hiyo hautorudi geto? Nikasema nitakujulisha. Akasema poa mwanangu. Mimi nikatoka pale nikapita vichochoro ili asinione, na kisha huyo nikaenda kwa bibi wangu. Niligonga, bibi akaja pale akanifungulia akiwa amevaa kigauni kifupi hivi, kichwani kasuka nywele mpya, yani amewaka kapendeza vibaya mno. Nikamkumbatia pale Tracy, nikamwambia nilikumisi sana. Hapo nikambusu sasa midomo yake minene minene milaini iliyokuwa inanidatisha vibaya mno. Tracy akajibu pale mapigo na kisha akasema karibu bebe. Nikakaa nikamwambia niambie mpenzi wangu. Ah bwana, mimi namaliza kupika na kuja. Nikamwambia okay. Na unachokipika kinanukia kweli kweli. Tracy hapa akacheka, akasema nenda huko. Nikasema okay poa. Basi akaondoka huku akiwa anatembea kwa madaha kweli kweli kibonge wangu. Alipomaliza kupika akaja pale kuandaa. Alipika pale pilau na kuku wa kuchoma. Nilikuwa napenda sana pilau mimi kusema kweli. Hivyo nilifurahia vibaya mno. Tulikaa pale tukala chakula. Chakula kilikuwa ni kitamu mno. Nikamwambia bibi, nafuta kauli yangu. Wewe ni kiboko wa upishi. Tracy akacheka akasema na bado hujasema. Basi tulienjoy pale na juisi baridi huku tunalishana na kutaniana. Aisee nilienjoy sana. Tulipomaliza kula tukakaa sasa kwenye sofa moja. Nikiwa nimemkumbatia huku tukiwa tunatizama TV. Si uzalendo kanishinda bwana. Nikawa namshikashika mara nimchokoze chokoze huku mtoto analegea kana sema nataka bwana kwenda kulala. Tukanyanyuka mpaka chumbani huko nikamwandaa mpaka nikazama chumvini kidume. Nilishaona mwanga. Hapa nilitaka nimdatishe huyu manzi anipende vibaya mno. Nilianza mechi na nilihakikisha nampagawisha vibaya mno. Nilipeleka moto mpaka kakimbilia sebleni. Napo sikumwacha, nilimfuata tena huko huko. Siku hiyo hakubaki salama. Nilitoa mapenzi yangu yote na hatukulala vizuri hata kusema ukweli. Siku inayofuata ilikuwa ni kazini, kwa tukajiandaa tukiwa tumechoka mno. Tracy muda wote alikuwa anasinzia kazini huku ananilaumu kwamba mimi nifanyaje, nimefanya kwa kumkomoa. Sasa penzi la mimi na Tracy likaanza huku mimi siku nyingi nikiwa naenda kulala kwake. Tulikuwa tunapendana sana. Miezi miwili ikapita, hapo sina hata mawasiliano na wale mademu niliokuwa natolea nao hamu. Siku moja nilikuwa zangu geto. Usiku niliongea na Tracy katika simu kama kawaida na mida ya saa 3, kisha tukakubaliana kuongea tukiwa tunataka kulala. Maana alikuwa na kazi anafanya. Nikiona chat na Haridi bwana, simu yangu iliita namba ngeni. Nikapokea nikasema halo. Nikasikia Santos. Ai. Kwanza nilishtuka, hii sauti kama naijua hii. Nikakaa kimya kwanza. Nikasikia tena Santos, mimi Edita. Nilishamjua lakini nikakumbuka yote alionitendea mpaka nilitaka kufa. Yaani huyu mshenzi huyu. Nikamkatia simu bila hata kumjibu chochote. Message pale kaingia nikafungua, ilikuwa imeandikwa Santos, tafadhali naomba upokee simu tuongee. Usinikatie, kumbuka mimi na wewe tulikotoka na tulivyokuwa, nadhani kwamba mambo yanaweza kuharibika bila sababu. Tafadhali nakuomba nisikilize na kisha ndo unihukumu Santos, mimi ni yule editor wako. Hii message ilinichanganya sana na ni kweli nilijiuliza mara nyingi sana. Kwa nini amenifanyia hivyo lakini? Sasa nikiwa na tafakari akapiga tena nikapokea. Ili tu nijue anataka kuongea, nikamwambia ongea na kusikiliza. Ila usitegemee mabadiliko yoyote. Akasema okay sawa. Aliongea huku anavutavuta mafua kama mtu vile analia. Akasema Santos, kumbuka nilivyokuwa nakupenda mimi na wewe ndio ulikuwa kila kitu kwangu, nakupenda na unajua sasa. Sema tu kipindi kile mama anaumwa, ilitakiwa vipimo vya upasuaji vya gharama sana ili kuokoa maisha yake mamangu. Santos, wewe nilikwambia mambo madogo madogo tu kwa sababu nilijua huna kazi wala pesa kwa kipindi kile mpenzi wangu. Nikahangaika kwa ndugu bila msaada Santos, ndo nikaenda kuongea na dokta kumwomba mtibu mama na kisha mimi nitafute pesa taratibu taratibu. Dokta akasema haiwezekani, taratibu za hospitali haziko hivyo. Nililia muda huo, mamangu haongei, anapumulia mashine Santos. Baada ya kulia sana, dokta akasema kwamba mimi naweza kukusaidia ila kwa sharti moja tu, unipe penzi. Santos, nilikataa, lakini dokta akasema kama sitaki basi na mama hawezi kuishi hata siku 3 bila hayo matibabu. Nikasema dokta, mimi na mchumba, naomba unisaidie. Dokta akasema mimi nataka tu mara moja tu unipe penzi basi. Nilikataa. Nikatoka nikaenda wodini. Mamangu alikuwa na hema kwa shida, japo ana mashine ila alikuwa na koroma hivi. Nilimuuliza nesi akasema nijitahidi apate dawa, hali sio nzuri kabisa. Nilitoka nikaenda hadi anakokaa mtendaji wa kata kwa ajili ya kumwomba msaada, nikapata shilingi 20,000. Nikataka kuuza vitu vya ndani, watu wakawa wanasema ni vichakavu, wanipe pesa ndogo mno ambayo haisaidii chochote. Nilirudi jioni kumuona mama nikiwa sina tumaini, lakini nikakuta wodini hayupo, amehamishiwa ICU. Nilichanganyikiwa. Niliruhusiwa kumuona mamangu Hakuwa wa kupona. Ndipo dokta akaja tena pale akasema kwamba unamwona mama yako, sababu hutaki kunipa penzi kwa siku moja tu, ungenipa sasa hivi mamako angekuwa anapatiwa tiba halali kabisa bila hata shida kama mkwe wa dokta. Shauri yako. Dokta aliponiambia hivyo, Santos, ilibidi tu nikubali, na nilikutumia message nikakwambia kwamba nakupenda sana sana Santos. Nilikubali, lakini huku moyo unaniuma sana. Nilienda kwake kwa huyo dokta, ndio nikafanya kila alichokitaka. Alikataa kinga, tukapima kwanza, na baada ya hapo alimsaidia mama, lakini mimi nilishakuwa mjamzito. Santos, nilitaka kutoa mimba, haikuwezekana, sikuweza, na pesa yenyewe ndio hivyo, miti shamba iligoma. Ilibidi nimwambie dokta, lakini akasema yeye atalea mimba. Ndio ikawa hivyo Santos. Mimi sijakusaliti kwa makusudi, ni matatizo tu haya kumlinda mama. Santos, mimi nakupenda, nakupenda wewe, naomba unisamehe, nimekumiss, naumia mpenzi wangu. Umaskini na shida ndio vilinipeleka kule Santos, please naomba unisamehe mpenzi. Hapo aliongea huku analia na alikuwa anavuta mafua. Moyo wangu uliniuma sana. Nikaona tu nimjibu, nikamwambia pole sana Edita. Asante. Naomba muda nifikirie. Hapo nikiwa naongea naye, simu yangu ilikuwa imeingiliana na mtu alikuwa ananipigia. Kucheka ilikuwa ni Trace. We, nikamkatia Edita faster, nikaongea na bibi wangu. Na tuliongea tukaagana. Ile nakata hivi nakuta message nyingi za Edita. Akinikumbusha mapenzi yetu, alinitumia picha zetu huku akisema kwamba amehangaika kunitafuta siku nyingi, vile nilibadili na namba, amehangaika kuipata hivi na hivi, kwa mambo kibao. Kiukweli kile hali ya kibinadamu nilimwonea huruma. Nilikaa nikafikiria tulikokuwa tumetoka, mapenzi yetu mimi na Edita, hakuwa kunifanyia vile yule msichana. Kuangalia picha zake bado nilimpenda Edita tena sana. Sikumjibu message, nikalala zangu. Kesho yake nilipigiwa simu na mama yake. Ndo alikuwa naye hapo anamwambia msamaha, huku akinipa story ile ile, na kiukweli nilidata sana. Unajua sikujua nifanyaje. Niliongea muda mrefu sana na mama yake mdogo na nikamwomba anipatie muda kwanza nilifikiria hilo. Nilipomaliza tu kuongea nao, simu ya Tracy iliingia, nikashtuka, nikapokea, akasema unatumika sana bibi, vipi? Nikamwambia ni kweli, nilikuwa naongea na simu na mama mdogo wa mtu mmoja hivi, alikuwa ananiambia jambo fulani. Okay, sawa. Sasa kuna hospitali fulani hivi iko mji wa tatu kutoka huu, inabidi uende, kuna mradi wa kwenda kuanzisha pale. Sasa kila kitu tayari, kasoro tu eneo, hatujajiridhisha naye. Hebu nenda kaangalie basi, unapewa nauli na posho. Nikasema okay sawa baby, saa ngapi? Muda huu muone mhasibu akupatie pesa. Nishaongea naye. Nikasema okay sawa. Kwa nilienda kwa mhasibu huku kichwani kukiwa kumemjaa Edita tu. Nikachukua pale pesa nikaenda kumwaga Trace huku nikiwa nina wasiwasi mwingi mno. Nilijisikia vibaya vile namwaza mtu mwingine mjue. Basi nikaenda pale nikapanda usafiri hadi huko, ni mbali kidogo, mwendo wa kama masaa mawili. Nilifika hospitali nikaonana na uongozi, nikaoneshwa eneo. Nikiwa natoka huko sasa ili niondoke, natembea koridoni, mara nikasikia naitwa Santos, Santos. Santos. Nikageuka. Nilipogeuka unajua kwanza nilipigwa na butwa kumuona aliyekuwa ameniita. Alikuwa ni mdada mzuri mno, ameumbika sana na alikuwa na sura nzuri, alafu amevaa vizuri, tabasamu lake sasa ndo nilichanganyikiwa. Huku nikiwa siamini kabisa kama aliyekuwa mbele yangu alikuwa ni CHIOMA, yule msichana wangu wa kwanza kabisa. Tena amevalia koti lake la udaktari, ni mzuri jamani. Hivi unajua mzuri? Alikuwa ni mzuri CHIOMA. Akili yangu kwanza ilistaki. Nifanye nini sasa mimi hapa? Hapo nikakumbuka kila kitu alichonifanyia mpaka kuniacha, alafu akaenda kwa yule jamaa ambaye ni mgonjwa. No. Nilipiga hatua kutaka kuondoka, akaita tena, we Santos, sina kuita jamani, mbona hivyo? Hapo nikageuka tena nikamtizama. Alikuwa anatembea haraka haraka kunifuata huku akiwa anatizama huku na huku. Ni kweli watu walikuwa wanamtazama. Nikaona okay, so shida, acha nisimame. Alinifikia akaniambia, ina maana kwamba hujanitambua au mbona nakuita unaendelea tu kwenda Santos? Jamani, mimi CHIOMA. Kwanza nikatabasamu, nikamwambia nilisikia wakati unaniita, lakini sina cha kuzungumza na wewe mimi. Unasema? Kwa nini huna cha kuzungumza na mimi Santos? Hivi Santos, unajua nimekutafuta kwa muda gani? Sikiliza. Mimi ni mzima kama unavyoniona na ninashukuru Mungu nimepata ajira. Hivyo mimi sio choka mbaya kama vile nilivyokuwa. Na kama unavyoniona niko bize na wahi mahali.
Hapo niliongea haraka haraka. Huyu mwanamke aliniumiza sana na mimi sikutaka kusahau kabisa alichokuwa amenitendea. Aliniacha kijijini akapotelea kwa jamaa kisa mimi ni maskini. Na stori zake zote nilikuwa nimepewa na Debora. Chioma alibaki amesimama tu, yani haelewi. Mimi nikapiga zangu hatua nikageuka nikamwambia sikiliza, msalimie sana mwanao. Kisha huyo nikaendelea zangu kwenda. Chioma alibaki amesimama hapo, lakini mimi akili yangu ilikuwa imerudi kwa speed ya 4G. Nilikumbuka mapenzi yake, nilikumbuka vile alivyokuwa ananipa penzi na kunijali shuleni kule. Lakini bado ana kamwili fulani vya amazing sana. Na sasa anasuka, anaoga, ananukia. Yani I say, nilimisi sana. Nilitamani nirudi nikamkumbatie, lakini nikikumbuka maneno ya Debora alioniambia kuhusu Chioma kwamba alikuwa anatembea na yule mshenzi ambaye ni mgonjwa wa ukimwi. Ndo nikachoka kabisa. Nikarudi zangu ghetto nikiwa nimechanganyikiwa. Huku Edita, huku Chioma, huku Trace, nifanye nini? Akili imevuruga vara vara. Kiukweli nilichanganyikiwa jamani. Nikiwa niko mbali nafikiria, yani akili iko mbali. David alikuja pale akasema, "Oya, sindikiza town mwanangu mara moja." Nikamwambia okay poa. Kwa nikatoka nikaenda naye mjini. Hatukuchelewa nikarudi, lakini kabla ya kwenda ghetto tulikutana na Trace. Kumbe alikuwa yuko ofisini bado. Tukamsalimia na kuanza pale kupiga naye story. Trace alinitumia message akasema naomba nguo zako chafu nikafue. Nikamjibu tu sawa. Nikawaaga nikaenda zangu ghetto nikakusanya chache pale, maana karibu zote zilikuwa ziko chafu. Trace akatuma message akasema nipe zote chafu na mashuka, yani kila kitu, najua hujapata muda wa kufua. Nikasema okay sawa. Ilibidi sasa pale nibebe karibia zote sasa. Nikawa nakusanya, mara nikasikia hodi. Alikuwa ni Trace, nikafungua pale haraka haraka mlango. Niliona aibu, nalala chini, kigodoro kimechoka, chumba kichafu kina mashimo. Trace akasema Santos, fungua mlango. Nikasema hapana, naomba unisubiri nje. No. Kama unanijali na kunipenda basi nakuomba fungua mlango nione unapolala. Ila kama hunitaki basi nitajua hunijali hata kidogo. Kusikia hivyo nikafungua, akaingia. Aliangalia ndani akanitizama, lakini hakusema kitu. Akaanza pale kunisaidia kukusanya nguo huku akisema kwamba David kapigiwa simu kaenda mjini, kwa hiyo tufanye chap. Nikasema okay sawa. Kwa nilikusanya pale nguo zangu zote tukaweka pale kwenye mabegi tukaondoka zetu. Nilienda kwa Trace huku kichwani nikiwa nawaza sana kuhusu Edita pamoja na Chioma. Kuanzia hiyo siku Trace akataka niwe nalala kwake kila siku. Nikamwambia hilo swala ambalo haliwezekani, sijaga pale kwa kina David. Alafu pia nawezaje sasa kuishi hapa? Kumbuka hapa mimi sio kwangu, ni kwako, lakini yani lazima ulijue hilo baby. Kwa nini unataka ukaishi pale pabaya vile kama store? Wakati mimi na nyumba tu kubwa hivi Santos na niko peke yangu jamani. Alafu isitoshe wewe ni mpenzi wangu. No, siwezi kukubali, najisikia vibaya kwa sababu nakupenda sana. Yale sio mazingira ya kuishi wewe jamani. Naomba hamia hapa wakati tunajipanga kutafuta nyumba nzuri baby. Anza kununua vitu kwa mshahara wako kama kitanda na godoro na vitu vinginevyo, huku ukikaa hapa. Na uniambia kwamba unataka urekebishe kwenu. Ukitaka kukamilisha hayo yote kaa hapa, maana mimi hapa kodi nimelipa ya muda mrefu na ninataka kukusupport baby. Ukikamilika ukiwa uko vizuri utahama. Unajua niliwaza nikaona ni kweli itanisaidia, maana mimi sitolipa kodi na mambo mengine yote nitakuwa mimi nachangia tu kwa kiasi kidogo, maana Trace anajiweza, hata ndani kwake ana misosi kibao tu, friji limejaa mboga mboga, matunda, mavinywaji. Nikaitika tu okay sawa. Nikasema sasa kule David namwambia kitu gani? Vyovyote vile tu wewe mwambie. Unaweza ukasema kwamba umepata chumba mtaani unahama. Nikamwambia okay poa. Kiukweli sikuona shida wala kufikiria mara mbili mbili hata. Nikaenda zangu ghetto nikabeba kila kitu changu na kisha nikamwaga pale David ya kwamba mimi nahama, nimepata ghetto. David akasema sawa. Kwa nilianza rasmi kuishi na Tracy huku sasa nikijipanga, lakini huku nikiwa nawasiliana sana na Edita kwa siri mno. Siku moja nikiwa niko kazini nilipigiwa simu na namba ngine. Nikapokea, akajitambulisha pale kama mama yake na Edita. Nilishtuka, nikamsalimia yule mama. Akajibu na kisha pale akaanza kuomba msamaha. Nikamwambia mama, unaomba msamaha wa nini? Mwanangu Edita alikupenda sana sana, hakuwahi kufikiria kuwa mbali na wewe hata siku moja, lakini mimi ndo niliwatenganisha kwa sababu ya ugonjwa wangu. Mwanangu kaamua kufanya maamuzi mabaya sana yanayoniumiza mpaka leo. Mwanangu, nakuomba nisamehe mimi kwa umasikini wangu huu. Nimesababisha mwanangu kuteseka na kumkosa mwanaume maisha yake. Nakuomba sana nisamehe mimi kwa sababu Edita hakupanga kabisa kukufanyia hayo. Aliongea huku nikisikia kivutavuta pale mafua na sauti kama ya shida, ni wazi kabisa alikuwa analia. Nikamwambia mama usifanye hivyo. Haina haja kuomba msamaha mamangu.
Mimi nimekuelewa, japo naumia, lakini mimi nilimpenda sana Edita. Najua ilimlazimu yeye afanye hivyo, lakini mama hatusijilaumu. Maana hata mimi pia ningeshindwa kukusaidia kwa kipindi kile. Nilikuwa sina kitu mamangu. Naomba sana usijilaumu. Yote hiyo ni mipango ya Mungu mama. Nakuelewa mwanangu, lakini mimi nitakuwa na amani nikiona wewe na Edita mko pamoja. Na msameane. Na kuhusu huyu mtoto mimi nitalea, nitabaki naye, ila mwanangu naomba umrudie. Mwenzako hana amani, hana raha, anakonda kila siku anakuwaza na kusema kwamba ni wewe tu. Nikasema sawa mama, mimi nimekuelewa, nitaongea naye na tutaweka sawa. Asante sana mwanangu, nakushukuru sana. Nikasema sawa mama. Kweli mama yake akakata simu. Huu ulikuwa ni mtihani kusema ule kweli. Edita nilimpenda na moyo wangu ulimpenda, lakini nikikumbuka kazana mwanaume mwingine inaniuma sana. Lakini mpaka mama yake kaongea na mimi tena akiwa analia, acha tu nimpe nafasi. Kwa nilimpigia simu Edita tukasalimiana na kisha nikamwambia niko tayari kuweza kukupatia nafasi nyingine. Tuendelee na maisha. Edita aliangua kilio katika simu. Akasema, Santos, siamini mpenzi wangu kama kweli umenisamehe mimi. Nikamwambia sikiliza, naomba ujue ya kwamba niliumia sana, lakini jua sio kosa lako. Ila kikitokea kitu kama hiki siku nyingine usifikirie kabisa kufanya hayo. Nihusishe kwanza. Sawa. Hapo sasa kwa maana hiyo rasmi nikarudisha penzi kwa nani? Kwa Edita. Huku akiuliza kama mimi nina mtu, nikamwambia sina mtu. Sina mtu kabisa. Kwa hiyo mara nyingi nilikuwa na chat naye kisirisiri sana, hata kama nikiwa niko na Trace. Nilikuwa na chat na Edita lakini siri siri sana. Nilianza pale kujiandaa na kweli nikanunua pale kitanda pamoja na godoro ndani ya miezi miwili tu, huku penzi la mimi na Edita likizidi kunoga. Kwa muda tu nilioishi na Trace nilijitahidi kusema ule kweli. Alikuwa ananipikia vizuri tena kwa wakati, huku mimi nikiwa nachangia tu kiasi kidogo tu kila mwisho wa mwezi nilikuwa nachangia kile cha matumizi hivyo. Kwa hiyo nilimzoea Trace huku nikijua ananipenda sana, hawezi kuniacha. Sasa yale mazoea ya ukaribu mimi na Trace yakafanya hisia zangu kwake zifanye zipungue, japo alikuwa ananiheshimu sana, ananijali sana. Nikiumwa hata kazini akae, anakuja kunihudumia nyumbani. Mimi nikawa namuona wa kawaida sana. Kwa hiyo nikaendelea na Edita huku nikiwa namchombeza secretary sasa, binti mdogo mdogo hivi, ili niweze kutembea naye tu. Japo secretary alikuwa na mazoea na mimi, ila alikuwa anarukaruka kila nikimchombeza vitu vya mapenzi. Siku moja Trace bana alikuwa anapika pilau. Na nakumbuka hiyo siku ilikuwa ni sikukuu ya serikali. Siku hiyo mimi nilikuwa niko chumbani kama kawaida. Mzee niko mtandaoni pale na peruzi kwa kutumia wifi ya Trace. Nikaona okay, acha nimchombeze secretary sasa. Nikamsalimia katika message akajibu. Nikamwambia karibu kwangu, nimepika pilau, njoo ule. Kweli? Nikamwambia njoo. Kila kitu kiko tayari na kusubiri wewe tu, njoo. Asante bwana, siku nyingine. Nikasema haya bwana, au nikuletee? Ah, hapana, asante. Kwa tukaishi hapo. Mara Trace bwana akaja. Akasema chakula tayari, nikuletee huku huku au tutaenda kula sebuleni? Nikamwambia leta huku huku bwana. Basi akaleta pale akasali, tukaanza kula huku tunaongea. Mara simu yangu ikaita. Alikuwa ni Edita. Nilishtuka. Nikamtazama Trace na akanitazama mimi. Kisha nikaimute ile simu. Yeye akasema mbona upokee simu? Nikamwambia ni msumbufu mmoja, viachana naye. Ah. Haya. Basi tukamaliza kula pale, mimi nikaenda zangu kuoga. Wakati natoka nikamkuta Trace alikuwa amekaa kitandani, amechukia vibaya mno. Nikamwambia vipi, mbona umefura kwa hasira, kuna nini? Santos, kwa nini unanifanyia hivyo? Kwa nini unanidharau? Hapo nikajua huyu kashika simu huyu. Lakini nikamwambia mbona mimi sikuelewi unaongelea nini? Trace alishika simu yangu akasema, ni nini hiki? Ni nini hiki ninachokiona humu Santos? Sasa alivyoongea hivyo akasimama. Akawa ananisogelea. Sasa sikujua anataka kufanya nini. Lakini alinipita akataka kutoka. Nikamwambia kwani kuna nini, mbona sikuelewi jamani? Najisikia vibaya sana Santos. Nina hasira sana. Yeye mimi nakupikia, wewe unamwalika mwanamke aje ale au umpelekee chakula, serious? Ehe. Niliposikia hivyo nikasema oh, nimebanwa. Pale nikajitutumua nikasema kwani kuna ubaya gani kumkaribisha mtu? Yani sijaelewa ubaya uko wapi? Hivi Santos, unajisikia kweli unachokiongea? Unafikiri mara ngapi nimeona mazingira ya wewe na yule secretary wa kazini? Umekuwa ukifika unajitahidi sana kujifanya kwamba haukuwa na mimi wala haukupanda gari yangu ili tu umteke yule binti. Nimekuwa nikiona na kujiaminisha kwamba labda ni wivu tu, lakini kumbe unamtaka kweli Santos. Ndio maana yake.
Mtu tunafanya naye kazi na mimi unajua kabisa kwamba anafanya naye kazi kwa ukaribu zaidi jamani. Kwa nini unanifanyia hivyo lakini? Hapo aliongea kwa uchungu sana, nikajitutumua, nikasema sikiliza Trace. Mimi naona wivu wako sasa umezidi sasa. Mimi nilikuwa natania tu, wala hata sikuwa serious katika hilo. Unafikiri mimi ni mjinga sana manake? Unafikiri kwamba sijajiridhisha na hilo? Umesahau simu yako wewe ukifuta message zinaenda kwenye nani recycle bin. Na huko usipozifuta zinakuwepo au ulijua hilo? Nimeona kila kitu Santos, ulivyokuwa unamtongoza na ulikuwa unahitaji hadi kukutana naye. Tena usiku ukisema kwamba umemmisi sana na wakati uko na mimi. Kweli kazini hapo hapo seriously. Dharau gani hizo na mimi nimekukosea nini mpaka ni staili hayo unaonifanyia Santos? Kama unamtaka sana huyo secretary, labda unani umuoe. Kwa nini sasa uko na mimi? Si uniache mimi ukawe na huyo jamani. Kwa hili Santos hapana, siwezi. Siwezi. Hapo aliongea huku anatokwa na machozi. Unajua nilihisi aibu, lakini nikajua huyu mwanamke ananipenda sana. Santos, unataka tuwe maadui? Unataka tuwe maadui mimi na huyo secretary kazini, sio manake? Na unajua kabisa yule amewekwa pale na boss. Maamuzi yote ya uwepo wake pale ni juu yetu. Hajaajiliwa na serikali. Hivyo unataka tukugombee wewe, sio manake? Ili yule akose kazi, si ndio Santos? Ase, kweli sikufanya vizuri kabisa kabisa. Akilini nilijiambia, na hata wakati naendelea kumtaka nilikuwa najua kabisa kuwa nakosea. Lakini kwa haya na Trace anaumia hivi, na kweli wakigombana je? Hapa sasa nilichemka. Nilikosa cha kusema. Haya, ule ubabe wa kiume sikuwa nao tena msikilizaji. Trace aliongea kwa uchungu sana. Aliongea kwa uchungu sana Trace. Nisikilize Santos. Mimi siwezi kabisa haya mambo. We kama vipi, naomba tu niache mimi alafu niende kaendelee kumtaka huyo. Kwa maana naona kabisa anakukataa kiusomi lakini wewe unakomalia. Hivyo nenda kaendelee naye. Mimi naomba uniache. Sasa mimi niliposikia hivyo nikasema hapana bebe, naomba unisamehe. Ni kweli nimekosea na ninajua kuwa nimekosea. Naomba sana unisamehe na sitorudia. Mimi nakutaka wewe na sio huyo kabisa. Kama unataka mimi, kwa nini uko na mimi na unamtaka mtu mwingine? Tena wa pale pale kazini? Kwa nini unanikosea heshima Santos? Asa hapo nilikosa jibu, nilijikuta tunasema ujue pale kazini bosi aliniambia kwamba nimefika sijaoa bado. Na akanishauri kwamba nimuoe yule binti. Hivyo mimi niliogopa kumwangusha bosi na ndio nikaamua kuanza kufanya hivyo ili tu kuto kumwangusha bosi. Hapo msikilizaji, niliongea nikijua kabisa sina cha kujitetea. Trace alinitazama akasema, Santos, hivi unajisikia kweli unachokiongea? Kumbe unatafuta mke. Na ukishauriwa tu kitu chochote kile kwa sababu ni bosi basi unafanya, sina manake. Kumbe mimi kwenye maisha yako niko kama nani sasa? Kama wenzangu huko nje unatafuta mke na unasikiliza ushauri wa kutafuta mke. Sasa umeniangusha sana. Mimi nilikuwa nakuona Santos una akili, unaweza kusimamia misingi yako, kumbe unatafutiwa mke huko. Ah, basi sawa, kaoe. Nikasema hapana, haiko hivyo. Mimi siwezi kumuoa yule. Naomba ujue hilo. Mimi siwezi kabisa. Basi tu nilikuwa nafanya, lakini naomba nikwambie, hutosikia tena wala hutoona ukaribu wa mimi na yule msichana. Naomba uniamini. Naomba hili lipite Trace, tafadhali, nimekukosea. Yaani najua kweli nimekukosea. Hapo Trace alikuwa ni mgumu sana kunielewa. Nilijitahidi sana na mpaka nikamwomba na msamaha na kumwahidi kwamba nitakaa mbali na yule binti, na akiniona tunaongea naye basi atakuwa ni mambo tu ya kikazi na si vinginevyo. Na hapo aliona, lakini jina la huyo binti sikumsevu jina lake. Nilimsevu jina la mcheza mpira la Ulaya huko, ila Trace sijui alijuaje, lakini alijua. Nilijitahidi sana kumwomba msamaha Trace, huku na mimi nikijiambia kwamba niachane na ndingo za yule binti kabisa kabisa, maana kweli mimi ni mgeni na huu malaya huu nitaenda kuharibu kazi ya mtu. Kwa ugumu sana Trace aliingia kwenye line. Hivyo tukaendelea pale na mahusiano, japo alianza kuwa ananiangalia sana nikiwa niko kazini. Mpaka nikawa nakosa raha, nakosa amani. Akiniona hata kama nimekaribia tu ofisi ya secretary, anakuwa amenuna vibaya mno. Kwa hiyo niliacha kwenda ofisini kwa secretary, na nikiwa na kazi kama hakuna mtu mwingine ofisi ya secretary, nikawa siendi kabisa. Niliendelea na editor. Sasa naye alikuja kwa kasi sana.
Nikawa niko muda mwingi na chat naye, akawa ananitumia na mavideo za kichokozi chokozi, picha nini za kunimisi. Edita alikuwa na mwili mdogo mdogo hivi wakati Tracy ni bonge bonge hivi. Kwa hiyo sasa nikajikuta naanza kuumisi mwili wa Edita. Nikawa na chat naye mpaka video call sebleni, Tracy akiwa amelala, najifanya kama naangalia mpira, kumbe nina yangu. Siku zilizidi kwenda, nikapunguza tahamu sasa ya kufanya mapenzi na Tracy kabisa kabisa. Sijui nilimzoea au sijui ni nini, wakati alikuwa ananisapoti sana. Nikaanza pale ukarabati kwenye nyumba ya mamangu. Tracy alinichangia kiwango kikubwa tu cha pesa na nikakamilisha pale. Wakati huo yeye alikuwa anaendelea pale na ujenzi wa nyumba yake ya kupangisha. Lakini Tracy aliamua kusimama kidogo kwenye ujenzi wake ili tu anisapoti mimi nikamilishe nyumba ya mama, na kweli ikakamilika. Nilikuwa napokea msaada huku nikikaa kwake na huku nikiwa nipo kwenye penzi nzito mno na Edita. Kitu ambacho Tracy aligundua ni ule umbali wangu wa kihisia. Siku moja aliniuliza akasema, Santos, naona siku hizi kama uko sawa, shida ni nini? Nikamwambia unamaanisha nini? Naona huongei na mimi. Unaongea na mimi pale unapojisikia, unaweza kuamka umenuna. Naweza nikajua shida ni nini. Umeanza makelele yako Tracy, sina maana yake. Hivi huwa hupendi amani? Yaani kila siku wewe ni makelele makelele tu. Hapana jamani, naona kama vile kuna utofauti, na hata kama kunigusa siku hizi hunigusi, na wakati zamani ulikuwa huwezi kupitisha siku mbili hivi hivi bila kunigusa. Kauli zake Tracy zilinikera. Nikamwambia bwana, sikiliza, mimi sitaki kuongelea hayo kwa sasa. Okay, sawa, ila tujue kwamba mimi sijisikii vizuri na kama kuna kitu nimekukosea basi naomba uniambie kuliko kuwa kimya hivyo Santos. Ah, bana hakuna bana we. Okay, sawa. Siku zikapita. Mimi nikawarudia na wale wadada niliokuwa nalala nao. Nikawa napanga nao appointment, naenda mjini nakutana nao tena kwa wakati tofauti tofauti, kisha nalala nao narudi kwa Tracy nikiwa nimeshamaliza haja zangu. Yeye wala hata simgusi. Na nilianza kuona kabisa ya kwamba unene wake kwangu ni tatizo. Ukijumlisha na wafanyakazi wenzangu wa kiume walianza kuhisi kwamba mimi natoka na Tracy, wakaanza kusema kwamba nalelewa. Nikawa najisikia vibaya mno kusema kweli. Hii kauli nalelewa ilikuwa inanikata mno. Nilitamani kumwacha, lakini sasa hajanifanyia kosa, namwachaje? Edita alikuwa mbali tu, lakini akaanza mipango ya kusogea karibu na nilipo ili tu tuwe pamoja, na nikawa hata simkataze. Siku moja nilichat naye nikachoka, nikaenda zangu kulala. Nikiwa niko kitandani nikajibu message moja, nikisha nikapitwa na usingizi nikalala zangu. Nilipokuja kuamka ilikuwa ni asubuhi, baada ya Tracy kuamka na kuniambia kwamba nisogee kwa sababu alikuwa ananyosha nguo za kazini kama kawaida yake. Alikuwa anahakikisha kwamba niko very smart. Nilimtazama, alikuwa amevimba sana machoni, ni kama vile alikuwa analia. Nikamuuliza vipi? Tracy alinitazama lakini hakujibu kitu. Akanyoosha nguo na kisha akaweka nguo, akanichemshia pale maji, akasema kaoge, unachelewa kazini. Nikasema kuna nini? Mbona uko hivyo? Nini shida? Santos, jiandae nenda kazini. Nikasema okay sawa. Lakini mimi hapo nilifikiria afu sikupata jibu. Nikapuuza, nikajisema atajua mwenyewe bwana. Sasa kama hataki kusema mimi nifanye nini? Kwa hiyo nikaenda zangu kuoga nikatoka. Yeye alikuwa amerudi kitandani kwa ajili ya kulala. Mara akasema simu yako ilikuwa inaita, Edita alikuwa anakupigia. Nilishtuka alafu nikakosa jibu. Lakini nikamwambia sijui ana shida gani asubuhi asubuhi. Hapo akaniambia nakumbuka mara ya mwisho uliniambia huna mawasiliano na huyo ex wako. Unasema huna namba yake na ulimblock kabisa. Sasa mbona kaibuka na nakupigia simu na message juu? Umeanza. Tracy, umeanza. Aliyekuambia kwa simu yangu ni nani lakini? Hii ni simu ya mkononi jamani. Ya mtu binafsi, private, ya kwangu mwenyewe. Niliona simu za usiku saa 6. Anapiga simu. Inaita wewe ulikuwa umelala. Nikaangalia nakuta ni huyo Edita. Mara Eliza. Hao si wanawake zako hao wa zamani? Hapo aliposema hivyo nikajua kabisa hii kimeniramba. Lakini nikasema sitakiwi kuonesha udhaifu. Mimi ni mwanaume. Nikasema kwa hiyo nikilala ndo huo unachukua simu yangu, sio maana yake? Yaani kilichokufanya wewe uamke na miguu yako hiyo ukachukua simu yangu uanze kukagua ni nani? Santos, yaani unanisaliti. Nimeona mameseji yenu, unaenda kulala na wanawake lodge na kuuliza unanijibu nilianzaje na miguu yangu kweli Santos? Hapo nikajiambia huyu kaona yote huyu. Mama we. I say sikufuta zile message, afu nikajiuliza Itakuwaje? Hapo nikajitutumua tena nikasema najua sababu ya haya yote na haya makelele kwa sababu ni mimi niko kwako. Very soon nitalibadilisha hilo. Unachukulia hilo sasa ndo kama sababu eh? Na wakati umenikosea Santos, si ndio? Unanifanya mimi kama vile ni mjinga, si ndio? Nikamwambia bana, sikiliza wewe Tracy, sikiliza. Kama unajiona wewe ni mjinga ni wewe, ila mimi hayo maneno sijasema. Na siwezi kugombana na maex wangu. Kama wewe una maugomvi na maex wako, hiyo utajua wewe mwenyewe. Kifupi nimeshachoka haya makelele yako Tracy. Mimi naenda kazini. Asante sana Santos. Ulitoka kwa secretary, sasa hivi ni maex zako. Na kuuliza unanijibu kiburi. Yaani wewe ni wa kunifanyia hivi mimi kweli Santos? Utajua mwenyewe bwana. Wewe mwanamke gani una makelele? Mtu asilale tu umechukua simu yako unakagua. Ah, mimi nachoka bwana. Fanya lolote ile ambalo unaliweza. Nifanye lolote si ndio eh? Huoni magumu yangu wala mahangaiko yangu, huoni machungu yangu, huoni maumivu yangu ambayo unanipatia, si ndio Santos? Okay, sawa. Hapo akanyanyuka akachukua kopo la dawa, akamimina dawa kadhaa mkononi mwake, na kisha mimi nikawa namwangalia tu, sijui hata alikuwa anataka kufanya nini. Mara bwana si akabugia ile madawa, akaemeza mdomoni. Hii Mungu wangu. Huyu sasa anataka kufanya nini? Unajua kwanza nilimkaba haraka nikamwambia Tracy, hivi una akili wewe? Unataka kufanya nini labda hapa? Hapo nilimbana mashavu, nikaingiza vidole mdomoni na kisha nikatoa dawa. Nilihisi kama zingine vile amemeza, nikamuingiza vidole. Huyu alikuwa hatanii kabisa yani. Alimeza kweli dawa. Mara kaanza pale kuzicheua. Nikasema Tracy, hivi una akili kweli wewe? Serious una akili wewe? Eti unataka kujua sasa kisa nini? Hujue kwenu ni mtoto wa pekee na mamako anakutegemea, afu wewe unataka kujua kisa tu huo ujinga wako wa mapenzi? Wewe mpuuze nini? Niache Santos. Nimechoka. Nataka niwaache na dunia yenu hii. We kila kitu nakiona kibaya. Kila kitu nakiona kibaya. Unachokifanya na kuuliza unakuwa mkali na kunitisha. Kazini nako amekazana kunisema mimi kwamba natoka na bosi ndio maana napewa vyeo. Hawaoni kazi zangu nazozifanya. Hata kwa muda wa ziada hawaoni. Na we Santos ndo mtu pekee niliyedhania kwamba unaweza kunipa furaha kama ulivyokuwa umeniahidi. Santos, kweli unanifanyia hayo? Mbona umebadilika? Unaniacha mimi hapa, unaenda kulala na wanawake, na ndio maana nafua nguo zinanukia perfume za kike tu. Nikikuuliza unasema kwamba ulijaribu perfume ya muuzaji, na wakati siku hiyo ndo nimeona kabisa kwenye message ulikuwa uko lodge na mwanamke, alafu unaniambia kwamba mimi nina makelele. Kweli Santos, nimekufanyia nini mimi zaidi ya kukupenda sana? Unanilipa maumivu haya. Nimejawa na mengi sana moyoni. Kila nikitaka solution unasema kwamba mimi nina makelele. Na siku hizi hata unigusi. Nikitaka mpaka nikulazimishe sana ndio unafanya mapenzi na mimi. Kumbe una enjoy huko Santos. Mimi naomba basi uniache. Naomba uniache Santos. Tracy aliongea huku akilia sana. Kiukweli nilimuonea sana huruma na nilijua kabisa ananipenda sana, lakini mimi hata sijielewi kusema ule kweli. Nikasema sikia, sikia nikwambie. Naona wewe huendi kazini ila mimi naenda. Naomba sana pumzika, alafu tafakari maamuzi yako hayo unayotaka kuweza kuyachukua bila hata kunisikiliza. Nikirudi tutaongea vizuri, ila usije kufanya kitu cha ajabu. Nadhani umenielewa. Wewe nenda zako. Mimi ndo hivyo nimeamua. Hapo nikamwambia sikiliza, ubavu kuniacha Tracy huna. Nilishahakikisha hilo. Kwa hiyo wewe tulia, mimi nikirudi tutaongea. Hapo Tracy alikaa kimya huku akilia tu. Mimi nikatoka, nilikuwa na mawazo sana. Huyu kaona nini sasa? Hadi anataka kujua huyu. Na vipi angejua kweli? Yaani ananipenda kwa kiwango hiki huyu mwanamke? Na pesa zake, na cheo chake. Ah! Ndo amefia kwangu namna hii. Nikaona okay, acha nifungue message. Ni kweli nilisahau kufuta, maana si nilibadili password. Hivyo nikaangalia nikaona message za editor za kutaka kuja, huku akiwa anasisitiza kwamba tuzae, tuanzishe familia. Na hizo za Eliza nilikuwa namwambia kabisa akuja nafikia lodge. Sasa nilisoma zi message. Na zingine kuna mwanamke nilikuwa nimeonana naye mara moja tu. Nikaomba namba na alikuwa ananiletea pose, kaenda kuishi Zanzibar. Ndio akawa amenitafuta, nikawa na chat naye kimapenzi. Yaani aliona takataka nyingi sana kusema la kweli. Nikaona okay, acha nimpigie mwanangu Halidi, nimpe mchongo. Kwa hiyo nilimpigia nikamsimulia. Halidi akaniambia, mwanangu jamaa yangu umezingua mwanangu.
Lakini sikia, wewe geuza meza, usikubali hata moja, we mdanganye vyovyote vile. Nikasema okay sawa, lakini mwanangu kataka hadi kujua. Na mimi naona kabisa sasa hivi nimemisi vitu vyangu vidada vidada vile vidogo vidogo. Sasa huyu bonge yani mwanangu da, hamu inakata kabisa mzee. Sikiliza mwanangu, kumbuka huyu mwanamke alikukutoa. Huyu mwanamke hutakiwi kumwacha mwanangu kikatili. We muandalie tu michezo, kama vipi muache kwa staili nyingine. Kwani si unakage tu kwako? Haridi aliponiuliza hivyo nikakumbuka kwamba nilimdanganya Haridi mimi nimeshatoka kwa Trace. Japo hapo nilikuwa na miezi 5 naishi na Trace na sijaondoka, japo washikaji na wadanganya. Hata sijui ni kwa nini nawadanganya. Haridi akaniambia sasa wewe kama ukai naye mbona ugomvi mwingi sana? Yaani kama vile mnaishi wote. Wewe kama vipi sasa hivi punguza kwenda kwake. Au ukienda huko hakikisha kwamba unawabana hao wa nje mwanangu. Yaani unawabana hawakutafuti, yakitulia alafu unaona kama vile wewe huwezi kuendelea naye. Wewe mwache tu mwanangu, lakini usimwache kwa staili hiyo. Nikasema okay poa Haridi. Basi hapo nikapanga mashambulizi, nikaendelea na kazi. Baada ya kazi nikapita kwa washikaji nikapiga story, na sikutaka kuwahi maana najua kabisa naenda kukutana na makelele. Naenda kukutana na kesi huko. Hivyo mida ya saa 1 ndo nikaamua sasa kufanyaje kurudi zangu nyumbani. Nikakuta pale Tracy amekaa zake sebuleni na simu yake, huku akawa anasikiliza muziki. Nikapita tu bila hata kumsalimia. Nikaenda kubadili nguo, nikavaa nguo za nyumbani, yani za kushindia nyumbani. Nikakaa pale na mimi kwenye kochi. Niko busy tu na simu. Tracy alikaa kimya kwa muda huku akiwa busy naye na simu yake. Nilijiuliza huyu anachat na nani? Anawasiliana na nani? Na kwa nini yuko kimya? Lakini sikupata majibu, nikakausha tu, japo nilitamani kujua anawaza nini. Na mida ya saa 2 aliandaa pale chakula kizuri, akanikaribisha. Akasari na kisha tukaanza kula. Tukala pale msosi kama kawaida, ulikuwa ni mtamu kweli kweli. Tracy ni mwanamke jamani ambaye alijua sana kupika, sema tu ndo hivyo. Sijui ni kwa nini moyo wangu ulikuwa unamtema vibaya mno. Na hata kama tukigombana vipi, Tracy hakuwahi kuacha kunipikia wala kunifulia na hata pia kuninyoshea nguo kila siku asubuhi, nguo za kazini. Hata nguo za kawaida pia, kila ninapokuwa nataka kuzivaa, kila ninapokuwa nataka kutoka, alikuwa ananiandalia, kitu ambacho kilinifanya nizidi kuona kabisa huyu mwanamke mimi ananipenda. Ila tu nilikuwa na kiburi mno. Kwa pale tulimaliza kula, akaondoa vyombo na kisha akaja kukaa akasema, ulisema tutaongea. Ulisema tutaongea ukirudi na kusikiliza. Kwanza kabisa nikupe pole kwa kile ulichokiona. Ilo kweli ni kwamba mwanamke ni mmoja tu ambaye nachat naye tu, yuko mbali. Wala hatuwezi kuonana. Na kuhusu Edita, mimi ananiomba omba sana msamaha. Lakini ukweli halisi ni kwamba sijamkubalia. Na kuhusu Eliza, nilimwambia kwamba naenda, maana alikuwa ananiuliza sana, lakini mimi sikuenda wala nini. Nilitoka hapa nikaenda kwa Toma, na wewe uliongea na Toma ile siku. Sasa mimi lodge nilienda saa ngapi? Unajua shida yako Tracy, unapenda sana kujitesa kwenye simu. Humo kwenye hiyo simu utapata pressure bure tu. Wewe angalia nini ambacho mimi nakifanya kwako, lakini simu haitakusaidia chochote. Itakufanya uzidi kuchanganyikiwa mpaka unataka kunywa sumu ufe. Una shida gani wewe? Hapo niliongea kijasiri msikilizaji, maana nilijua kabisa hajaona uhakika ya kwamba nilisaliti. Kaona tu nasema tu nitakuchukua lodge. Kwa hiyo nikasimamia hapo. Tracy akaniangalia akasema, unaongea kirahisi sana Santos, lakini ungekuwa wewe ndo mimi nimeyafanya haya ingekuwaje? Na huyo editor anasema kabisa kwamba mnataka mjipange kimaisha, na anasema kabisa anataka kusogea karibu ili muweze kuishi karibu, ili muishi pamoja na mzae na mtoto. Na unajibu kabisa eti kuwa sawa kwamba aje muishi karibu mtengeneze maisha. Nisikilize Tracy. Huyu editor kwani wewe humjui? Huyu editor kwani wewe ni mgeni kwako? Huyu sasa mimi nilikuwa namjibu tu kila anachokiongea. Wewe umeona amekuja? Au umeshawahi kumuona na mhamasisha aje? Tracy, mimi nimeshakwambia hiyo ni simu tu. Huyu anajifurahisha tu, uhalisia uko hapa kwako. Na mimi nakwambia ukiendelea kuangalia hiyo simu utakufa na pressure. Shauri yako. Hakuna lolote humo. Ila tu jua kabisa mimi bado ni kijana Nacheza cheza na kutania tu, lakini simaanishi chochote mimi kutaka kuwa nao. Unachokitania nini sasa? Unatania kwa mwanamke wako wa zamani na uliyesema kwamba ulikuwa unampenda sana? Kwa nini usiniambie tu ukweli Santos, nijue kuliko kunifanyia hayo unaonifanyia? Mimi kila siku unaniambia tusizae, nifanye juu chini nisishike mimba, najitahidi, alafu naona wewe unahangaika tu kupanga familia na mtu mwingine Santos. Unajua hapo kusema ule nilichukia. Huyu mwanamke mbona haelewi huyu? Namleta ili tu tuna makubaliano, lakini anazidi kunichambua, ananipanda kichwani, ndio maana yake. Nikasema sikiliza. Swala la ujauzito, wewe pia ulisema kwamba hauko tayari kuzaa kwa sasa. Na mimi nikakwambia nyumbani nategemewa. Sijajipata bado na sina mpango wa kuoa kwa sasa. Na nilikwambia Trace, na wewe ukasema kwamba hauna mpango wa kuolewa wala hata kuzaa. Sasa leo unaongea nini sasa Trace? Santos, ni kweli ndio niliyesema hayo. Lakini wewe uliniambia kwamba nikusubiri umalize mambo yako. Maana nilikuuliza, kwa hiyo kama hivi sasa hivi mimi nikipata mtu anioe, na ulinijibu nini? Si ulisema kwamba nisifanye hivyo ili nikusubiri wewe? Sasa nimekazana kukusubiri, kumbe mwenzangu uko busy na kupanga maisha na mwanamke mwingine. Sio maana yake Santos? Aise, hapo nilizidi kukasirika, maana huyu mwanamke sasa ana makelele sana. Nikasema sikiliza Trace, mimi kiukweli umekuwa ukiniuliza mara nyingi sana kwa nini sina raha. Si unataka kujua, si ndio? Ndio nataka kujua. Okay. Mimi huyo Edita ananiomba sana msamaha. Na hadi mamake na mamake mdogo pia wananiomba sana msamaha. Na mimi hapa sijui nini cha kufanya. Sijui kabisa, yani sielewi kabisa, sijielewi mimi. Unamaanisha nini Santos? Yaani huelewi nini? Au unataka kusema kwamba unamsamehe huyo mwanamke wako ili muwe pamoja? Si ndio maana yake Santos? Eleweka, maana unavyosema hujui, nashindwa kukuelewa. Nashindwa kuelewa maamuzi. Maamuzi yako ni hapana, si ndio maana yake? Au maamuzi yako ni ndio? Yaani maamuzi yako huyaelewi elewaje? Yani hebu nieleweshe nikakuelewa. Nijibu. Niliona haya hayataisha. Na nikawaza, nikimwambia kwamba bado nampenda Edita nitamuumiza sana Trace. Nitamuumiza sana. Na mimi japo nilikuwa najiamini kwake ya kwamba ananipenda sana, hawezi kuniacha, na nilikuwa najua kabisa mimi hisia zangu kwake zimeondoka, lakini kuna kitu kilikuwa kinanizuia sana kumwacha kabisa kabisa, eti aende. Sikujielewa kusema la kweli. Sasa kumwambia nimemsamehe Edita ni sawa na kumwacha Trace. Nikamwambia sikiliza Trace, bwana mimi nimeshakwambia sijielewi sasa. Kwa hiyo unataka majibu gani nikupatie? Na hiyo ndo shida yako Trace. Mnashindwa kumuelewa mtu. Yaani unakazania hapo hapo. Makelele, mimi nimechoka Trace. Na hii mada naomba iishe hapa. Hapana Santos. Nataka kujua nafasi yangu mimi kwako. We, si nimeshakwambia? Mada imeisha hiyo ama? Aya, sijisikii sasa kuongea sasa. Aya, sitaki maswali wala makelele. Ah? Vipi bwana wewe bwana? Ah. Hapo Trace alitoka na machozi kama mvua, alikaa chini kabisa, alilia mno. Unajua paka nilijisikia vibaya sana. Nikasema hivi wewe, kwa nini unapenda sana kulialia? Unalialia ili nionekane na kutesa ama ni vipi? Kila siku unalia mpaka unataka kunywa sumu, na inaonyesha kabisa kwamba mimi ni mbaya sana kwako, si maana yake? Santos, unachonifanyia sio kile ulichoniambia. Uliniambia kwamba umeachana naye na hutorudiana naye, huna namba yake. Leo hii naona haya kweli, alafu unanijibu kirahisi na unanifokea. Jamani, mbona uliniahidi kuwa na mimi, alafu leo hii unarudiana na maex wako kweli bila hata huruma Santos? Hapo Trace alilia mno hadi kwikwi. Unajua nilijisikia vibaya sana, nikahisi huyu ananilaani huyu. Nikaona okay, acha nimshushe. Nikamsogelea nikasema, sikiliza Trace, wala haina haja ya kulia. Mimi sijasema kwamba nimerudiana naye, na wewe unajua alichonitendea yule mwanamke. Niliumwa mpaka nikataka kufa. Leo hii kirahisi rahisi nirudie naye na ana mtoto. Mtoto ambaye ananikumbusha usaliti. Hapana Trace, mimi siwezi, naomba uelewe. Mimi niko pamoja na wewe.
Hapo Tracy alinisikiliza, lakini aliendelea kulia. Nilimbembeleza sana akatulia, nikasema hutoona haya tena. Sawa? Naomba utulie, sawa? Sawa. Hapo alinyamaza, japo alikuwa ni mnyonge sana. Mimi nilifurahi. Nimelimaliza hili na maisha yakaendelea, na sikuacha kabisa kuwasiliana na Edita, ila nilimsefu jina lingine tu la mcheza mpira mashuhuri wa huko Ulaya. Tracy hakupunguza kitu, alizidi kunipenda sana na kuendelea kunihudumia, japo mimi swala la kufanya naye mapenzi lilikuwa ni gumu sana. Sikuwa na hamu naye kabisa, ila tu nikibanwa sana na hamu ndo nafanya naye, tena hata bila kumwandaa. Kwa nilipunguza kiasi mawasiliano na Edita, na kila nikiwa nyumbani kwa Tracy simu yake nilikuwa sipokei, lakini nitafanya juu chini naenda kuongea na simu nje huko. Siku moja nilikuwa zangu nimepumzika. Tracy kama kawaida alikuwa anafua nguo zake na za kwangu kwenye mashine. Ilikuwa ni siku ya Jumamosi hiyo siku. Hapo nilikuwa nimeshaandaliwa chai iliyokuwa imejaa viungo vitamu pamoja na chapati. Zilikuwa ni chapati maji alizokuwa amezipika Tracy kipindi hiko. Nilikuwa nimependeza, nimenenepa hadi mpaka nikawa na kitambi fulani hivi. Si Tracy anapika na kula tena kwa wakati vyakula vizuri vizuri we. Nimekolea, rangi yangu safi kabisa, naoga maji moto kila siku na mafuta ya losheni kaninunulia, nanukia vibaya mno. Yote Tracy alikuwa ananifanyia. Nikiwa nimepumzika, simu yangu iliita. Namba ngeni, nikapokea, nikasema halo. Nikasikia hello Santos, mi Chioma, naomba usikate simu nisikilize. Hey, kwanza nilishtuka nikakaa kitandani. Nikamwambia unasemaje? Unasema nini? Nini ambacho umekisahau kwangu? Au bwana wako kakuacha sasa ndio umenikumbuka mimi fala wako? Eh? Umenikumbuka mimi fala wako wa kwanza kwenye maisha yako, sio maana yake? Santos, sielewi nini ambacho unakiongelea kwa sababu hata siku ile pia nilivyokuona nilitegemea utafurahi, ila ulishia tu kuweza kunipiga shiti tu. Kwa hiyo unashangaa, ndio maana yake Chioma. Unafikiri sijui uchafu wako mimi uliokuwa unanifanyia? Unafikiri sijui ni kwa nini uliamua kuniacha? Hebu Chioma niache bwana, nisikilize. Niache na maisha yangu. Wewe fanya maisha yako. Unajua ni mpumbavu kumbe Santos, eh? Yaani umejazwa ujinga na wewe umejaa bila hata kuniuliza mimi mwenyewe, ndio maana yake? Ulivyonifanyia vile ilibidi mimi nitafute sababu wewe kunifanyia vile, nikaipata hiyo sababu. Kumbe ni ule malaya ambaye alikuambia ubaya kuhusu mimi, alafu ukaishia kulala naye na ukazaa naye. Yaani uko kama mjinga bila hata yaani ukujiuliza kwamba mimi na yule nani sasa malaya? Maana yeye ndo alojileta kwako. Akanichongea maneno kibao. Yaani hujiulizi. Hujiulizi ukajiongeza ya kwamba alikuwa anakutaka kitambo tu na alikuwa anaona wivu kipindi mimi niko na wewe. Yaani na wewe ukaamua kuamini tu kwamba mimi nimezaa na yule mgonjwa. Santos, nataka kuonana na wewe. Tafuta hospitali unayoijua wewe, tukapime huo ukimwi na wakanipime mimi kama via vyangu vya uzazi vimewahi kushika huo ujauzito. Na baada ya hapo nitakuacha sasa ubaki na ujinga wako, bwege mmoja wewe. Na ufanye hivyo mapema, vinginevyo nitakufanya kitu ambacho huwezi kukiamini Santos. Nakupa kesho tu. Alivyoongea hivyo Chioma akakata simu. Mimi nikacheka nikajua tu anadiseti. Sijui amemshinda huko kwa bwana wake, wala hata sitaki mimi. Nikapuuza kisha nikatulia zangu. Siku ikapita bwana. Kesho yake ikapita. Jumatatu kama kawaida nikaenda zangu kazini. Kipindi hiko naenda na usafiri wa kawaida, ila natokea kwa Trace, maana niliona kazini wanaongea sana nikipanda gari ya Trace. Kwa nilifika zangu kazini nikasaini, kulikuwa kuna kiubaridi hiyo siku, nikawa tu nimesimama na watu wengine nini, tunaoteotea zetu kijua huku tunabishana bishana pale masuala ya mpira. Mara Trace akafika naye, akaenda kusaini na kisha akatoka akasimama nje, naye akawa kama vile anaongea na simu. Mimi nikawa nimezubaa tu pale. Mara ikaja gari fulani hivi ikasimama. Sisi wote sasa tukawa tunaiangalia ile gari, akiwemo mpaka na Tracy mwenyewe sasa. Mara mlango akafunguliwa. Mimi kwenye simu yangu ikaingia message katika simu, nikainama kusoma ule ujumbe. Mara David akasema, oya ise dunia mwanangu ina wanawake jamani. Oya, cheki yule mwanamke mwanangu mzuri kaumbika kweli kweli mwanangu. Sasa David aliposema hivyo mimi nikanyanyua kichwa changu kumtizama huyo mwanamke. I say, nilichoka. Alikuwa ni Chioma. Ndiye alikuwa anashuka kwenye ile gari. Anamsogelea pale Tracy sasa, huku akiwa na tabasamu kweli kweli. Da! Unajua nilitamani nimrukie nimzuie lakini sikuweza. Ule mkafuata nini hapa jamani? Na mbona anatabasamu? Kwa maana hiyo anajuana na Tracy ama ni vipi? Unajua nilikuwa najiuliza huku nawatizama kama vile ambavyo wewe msikilizaji pia unajiuliza. Sasa hapa ili tupate majibu, hebu tukutane katika sehemu ya 7, mzigo mtamu wa kuitwa Chioma, tupate kujua nini hasa kilichoweza kuendelea. Patamu hapo. Haya, tukutane kwenye sehemu ya 7 bwana. Bye bye. Mimi naitwa Ankojay Simulizi.